Kubana kwabo kwiza barahugurana ngo be kugwa mu cyaha babona amahoro.
Mocha baba.
Umwuka ahamagara abo mw'isi bose ngo bazabisho rimwe n'umwungera bumwe. None mbaze utu dutsiko twose tutumvana tutaramukanya, umwungeri watwo ninde?
Sasa niwaulize hizi vikundi kundi ambao salimiane,
Umwungeri watwo ninde?
mchungaji wake ni nani?
Umwungeri watwo ninde?
Mchungaji wake ni, wa hizo kundi ni nani?
Aya magurupe yose atumvana adakozanywa, umwungeri wayo ninde?
Hizi vikundi ambazo hazisalimiani ni nani mchungaji wake?
Ninde wayahamagaye?
Nani aliyeita makundi hayo?
Sigitangaza ko gurupe yiyitirira Kristo,
Si ajabu ya kuwa kundi lijiite la Kristo, lakini Kristo alifahamu.
Kristo atayizi.
Si ajabu kuwa kundi.
Sigitangaza kubona itsinda. Haleluya! Ese turi kumwe ba?
Tuko pamoja.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Bwana asifiwe. Ya. Yesu aravuga ngo ni bumwe, ngo ni bwa bisi bazomenya ko Data ari we wantumye.
Yesu akasema, mkiwa mmoja ndipo ulimwengu watajua ya kuwa Baba ndiye aliyenituma.
Ico ngo kizemeza abisi ko Data ari we wantumye.
Hicho na kitaweza kuwakubalisha ulimwengu ya kuwa Baba ndiye alinituma.
Haleluya! Ubundi
Kwa hivyo
biroroshe cyane
ni nyepesi sana kuweza kuchukua mikuki, mishale na kuweza kupiga wale walioko kwa kazi kuliko wewe uende kazini kufanya.
gufata imyambi ukayiregera mu murimo, kurasa abari mu bikorwa, kuruta uko wewe woja mu bikorwa gukora. Kurwanya biroroha kuruta guhagarara ngo ukubitwe.
Kupigana ni rahisi kuliko kusimama upigwe.
Kugira ngo uhagarare ukubitwe n'imbaraga z'umwuka w'Imana, n'imbaraga z'umwuka w'Imana.
Ili usimame upigwe ni nguvu za Roho Mtakatifu, ni nguvu za Roho.
Uzubona abantu bavuga birabura,
Unaona watu wakisema weusi.
mu minsi ishize ngo yari ari mu rubanza, baranyagishanye, barafungishanya, baramarana, ngo none ngo kuko urubanza rwarangiye kandi ntiyikiranuye n'undi kubera ko yavuye mu mugozi, mu mutima afite akagusha n'isata,
Kwa siku zilizopita alikuwa kwenye mahakama, wameweza kufunga, wakafungana, wakamalizana. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo kushtakana imeisha na hawajajitengeneza na mwingine, kwa sababu ametoka kwenye jela, moyo ana chuki kabisa,
afite ngonokera, afitemo na mine,
ananyoka na vitu zingine.
ngo naje ngo na famiye yanje
Na mimi na familia yangu,
ngo banzi baratugose ariko ntacyo badutwaye, ngo kandi abo nagaburiye nibo bambanguriye umugeri, ngo barantobaguye, ngo dutanze idolari 100, twarangiza tugakubita amashi ngo tuzomusura, ngo tuba tugusengera n'ukuri.
wale maadui wametuzingira lakini hawajatudhuru, na wale ambao nimewalisha ndio wameweza kunipiga, wamenitoboa toboa. Tumetoa $100, alafu tunapiga makofi, eti tunakuombea kweli.
Ariko indyarya zizoje mu bwami bw'Imana.
Manafiki wataenda wapi mbele za Mungu?
Nuko abakristo batsinda se?
Wakristo ni hivyo wanashinda.
Nuko se Yesu ashaka ko dukizwa?
Ni hivyo Yesu anapenda tushinde.
Oya, ubwo si ubukristo, ubwo ni uburara bwo mu isi n'ububandi bwaha bw'abazima.
Hiyo si Ukristo. Hiyo ni mambo ya kupotea ulimwenguni ya
Haleluya! Bari mu nkambi muri Ethiopia, akagenda akabesha ibinyoma umunsi wo kugenda ngo ndashimira Imana yabanye nanje.
kama watu ambao wako katika Ethiopia. Anaenda anadanganya uongo siku ya kwenda. Namshukuru Mungu aliyekuwa pamoja nami.
Ariko niba ariko wa Mana we, ese ni wowe cyangwa uri ikinyoma wa Mana we?
Lakini Mungu, je, ni wewe ama wewe ni muongo?
Uri ikinyoma wa Mana we?
Wewe ni uongo.
Ngo none ngo Imana yakoze imirimo.
Mungu amefanya maajabu.
Imirimo y'Imana ntabwo ari ibibera hanze y'umuntu.
Kazi za Mungu si yaliyofanyika nje ya mtu.
Imirimo y'Imana ni ibikorwa byaha mu mutima.
Kazi za Mungu ni matendo ya hapo moyoni.
Umuntu akaririmba ngo ubugingo bwanje bwahindutse ukundi, ngo kuva Yesu ageze mu mutima wanje.
Mtu anaimba, maisha yangu yamebadilika namna nyingine tangu Yesu alipofika moyoni.
Haleluya! Ese turi kumwe ba?
Tuko pamoja.
Navuze ibyo muri Ethiopia, ni
Nimesema mambo ya Ethiopia.
urugero narinda Sinayi.
Hiyo ni mfano ambao nilikuwa nimetoa. Katika mlima Sinai, Mungu akaleta sheria 10 akampa Musa.
Imana izana amategeko 10 yahereza Mose. Itegeko rya mbere, haleluya!
Sheria la kwanza. Haleluya.
Bibiliya iravuga ngo ntukagire izindi mana mu maso yanjye, ngo ndi Uwiteka Imana yawe.
Biblia inasema usiwe na miungu mingine ya kuabudu isipokuwa Mungu wako.
Itegeko rya kabiri ngo ntukagire ikintu cyose
Sheria la pili, usiwe na kitu chochote
ngo uzopfukamira, icyo ari cyo cyose kiba ntukagipfukamire, gifite ishusho iyo ari yo yose ukagipfukamira.
ambacho utakisujudu, chochote kile kinachoishi usikisujudu, ambacho kina sura, kila sura yoyote usikipigie magoti.
Irya gatatu, Haleluya!
Tatu, Haleluya!
Ngo ntukavugire izina ry'Imana ubusa.
Usilitaje jina la Mungu bure.
Ntukavugire Imana ubusa.
Usilitaje jina la Mungu bure.
Ntukavugire Imana ubusa.
Usitaje jina la Mungu bure.
Uzi kuvugira Imana ubusa?
Unajua kulitaja jina la Mungu bure ni kusema furaha ukiwa na huzuni.
Ni ukuvuga umunezero nta munezero. Ni ukuvuga imbaraga uri ibisenzeke.
Ni kusema nguvu ukiwa wewe ni potopoto.
Ni ukuvuga kwezwa wanditse mu gitabo.
Ni kusema utakatifu ukiwa umeandikwa katika kitabu cha kifo.
Ntukavugire izina ry'Imana ubusa.
Unanena jina la Mungu bure.
Ese turi kumwe ba?
Tuko pamoja.
Haleluya!
Haleluya!
Irya kane.
La nne.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ngo kumbuka siku ya Sabato.
Wibuke umunsi w'isabato.
Ziririza umunsi w'isabato. Si ryo rya kane?
Ukumbuke siku ya Sabato. Si hilo ndilo la nne?
Ayo ngayo abaye angahe?
Haya yamekuwa ngapi?
Abaye angahe?
Imekuwa ngapi?
Rimwe, abiri, atatu, ane.
1, 2, 3, 4.
Nuko urarangije hagati yawe n'Imana.
Ni hivyo umemaliza. Katikati yako na Mungu imeisha.
Uko rwarangiye. Ayandi atandatu asigaye ni wowe n'umugore wawe, ni wowe na pasiteri wawe, ni wowe n'umukozi wo mu rugo, ni wowe n'abaturanyi bawe.
Mengine 6 ni wewe na mkewe, ni wewe na pasta wako, ni wewe na yule mtumishi wa nyumbani, ni wewe na wale majirani.
Bibiliya iravuga, haleluya, ngo tugire umwete wo kwezwa, ngo n'uwo kubana n'abantu bose amahoro.
Biblia inasema haleluya, tuwe na juhudi ya kujitakasa na kuishi na watu wote kwa salama.
Ngo basuhuje mwese uko mungana,
Tunawasalimu nyote vile mlivyo
kandi tubifuriza amahoro y'Imana mu mitima yanyu.
na tukiwatakia amani ya Mungu mioyoni mwenu.
Tuboneye akaryo ko gushimira abaturaritse ngo tuze kubana namwe.
Tumepata fursa ya kuweza kuwashukuru wale waliotualika tuje kuwa pamoja nanyi.
Mwarakoze cyane, Imana ibahereze umugisha.
Mmefanya vyema sana na Mungu awabariki.
Abantu bose bari aha
Watu wote wako hapa,
muri ab'agaciro
ninyi ni wadhamani
imbere yacu n'imbere y'Imana.
mbele zenyu na mbele za Mungu.
Bashumba muri aha,
Mchungaji mko hapa, Mungu awabariki sana.
Imana ibahereze umugisha. Abakristo bose muri rusange,
Wakristo wote kwa ujumla,
Umwami Imana idakiranirwa ibaha umugisha.
Mungu asiyeziakiwa na awabariki sana.
Turashimira Imana yatuyoboye kuba
Shukuru Mungu aliyetuongoza
twaraje twagera hano, izina ry'Imana rihabwa icubahiro.
kuwa tumekuja tukafika hapa. Jina lake lipewe sifa.
Turasoma ibice bibiri
Tutasoma mahali pawili
maze tuganire gahoro gahoro.
alafu tuweze kuzungumza polepole.
Turasoma iki gice kiri muri Daniyeli,
Tutasoma hapa katika Daniel.
isura ya mbere n'ivensi y'umunani.
Tutasoma sura ya kwanza mstari wa 8.
Maze Daniyeli agambirira mu mutima we kutaziyandurisha ibyo kurya by'umwami cyangwa vino yanywaga, ari cyo cyatumye yinginga umutware w'inkone kugira ngo atiyanduza. Dusome muri Matayo
Some Mathayo mtakatifu
5:23
5:23.
cyangwa 5:23.
5:23.
Nuko nujana ituro ryawe ku gicaniro, ukibukira mwene soko afite icyo mupfa, usige ituro ryawe imbere y'igicaniro, ubanze ugende wikiranure na mwene so, uhereko ugaruke uture ituro ryawe. Wikiranure vuba n'ukurega mukiri mu nzira, kugira ukurega ye kugushikiriza umucamanza, umucamanza ataguha umusirikare akagushira mu nzu y'imbohe. Ndakubwira ukuri yuko utazavamo rwose keretse wishyuye umwenda wose, hadasigaye ikuta na rimwe. Amena. Mwami Imana nyir'imbaraga n'amahoro, uyu ni wo mwanya, ahantu naha, ariko kandi uratuzi, uranzi kure y'aha mu bwigobeko, mu mpinga no mu mataba. Nciye bugufi cyane imbere yawe, nkuzaniye umutima n'ibiwuzuye, Saba kwezwa n'amaraso y'Umukiza. Tugaburire twese hamwe, udutunganye na bene data bose bari aha. Umuntu wese woba afite icyo agawa, nyabuna umweze, umutunganye, maze tuze mu maso yawe twuzuye umunezero, dushize umwanda w'umutima, w'ubugingo n'uw'umubiri. Uhindura ubusa imigambi ya Satani n'ibitero bye byose, nuko ahaguruka n'abahagurukije batsindanwe imbere y'Imana yacu. Turagushimiye ko hari icyo ukora kivuye ku Mana, kandi icyubahiro kikagarukira wewe, mu izina rya Yesu dukunda, amena. Bakoze kuduha ikaze, Imana ibahereze umugisha.
Mmefanya vizuri kwa kutukaribisha. Mungu awabariki sana.
Turaganira umukristo uyu tubona, tuganire n'umukristo wakijijwe.
Tutazungumzia juu ya Mkristo huyu tunayemuona na Mkristo aliyeokoka.
Umukristo wakijijwe
Kristo aliyeokoka
ku buturo bw'Imana.
kama makao ya Mungu.
Hari ijambo rijya rivuga ngo Imana n'Umwana n'Umwuka Wera ngo bizaza muri uwo muntu bibane nawe.
Kuna neno usemalo Mungu Baba, Mwana pamoja na Roho Mtakatifu watakuja kwa mtu huo na watakaa wakuwe pamoja naye.
Hariho urugero rw'abakristo,
Kuna mfano wa Kristo,
ariko hariho n'urugero rw'abantu bakijijwe.
lakini pia kuna mfano wa wale ambao wameokoka.
Ijambo ry'Imana riravuga
Neno la Mungu linasema
ngo abo bavuye mu rupfu
hawa wametoka kwenye mauti
ngo bageze mu bugingo,
na wamefika kwenye uzima wa milele.
kandi ngo ubugingo ngo ni bwo bukorera muri bo.
Na huo uzima wa milele ndio unaotumika ndani yao.
Hari indirimbo yo muri Wokovu,
Kuna nyimbo katika wokovu,
sinibuka ngo iri ku gice cya kangahe,
sikumbuki ni namba ngapi,
ariko iravuga
lakini inasema
ngo tumetumwa na Mungu
twatumwe n'Imana
kupanda mbegu njema katika mioyo ya wenzetu.
gutera imbuto nziza hagati mu bacu.
Twatumwe n'Imana, turi intumwa z'Imana
Tumetumwa na Mungu, sisi ni mitume wa Mungu kuweza kupanda mbegu nzuri
kubiba imbuto nziza mu mitima y'abandi bantu,
katika mioyo ya watu wengine,
mu mitima y'abizera.
katika mioyo ya waumini.
Ntabwo twaje ngo turirimbe,
Hatuja kuja ili tuimbe.
kuririmba nta mbuto bitanze ntacyo byaba bimaze.
Kuimba bila kuzaa matunda haitufaidi kwa chochote.
Hariho agatabo kitwa ngo ni niba ari impanda y'imperuka,
Kuna kitabu ambayo inaitwa Parapanda ya Mwisho,
kivuga ibiganiro by'abadayimoni babiri,
kinasema mazungumzo ya mapepo wawili
ngo baravuganye,
wameweza kuzungumza,
ngo baravuga bati abantu mubareke baririmbe,
wakasema wacheni watu waweze kuimba.
niba ari ukuririmba mubareke baririmbe cyane,
Kama ni kuimba wacha watu waimbe sana,
ariko nihagera igihe cy'ijambo ry'Imana muzobasobaganirize cyane,
lakini ikifika wakati wa neno la Mungu muweze kuwakosesha amani sana.
muzobatere kuzinukwa, basambagurike, baje hanze baganire, banyagare.
Muwafanye waweze kuzungumza, waende nje, wafanye kila kitu.
Kuko mu ijambo
Kwa sababu
ngo habamo imbaraga ziza zitsinda imitima yabo, bigatuma bata imigambi mibi bari kuba bajamo.
katika neno kuna nguvu ambazo zinashinda mioyo yao na inawafanya waweze kuacha mipango mibaya waliokuwa wamekuja nayo.
Daniyeli
Daniel
yarakijijwe
alikuwa ameokoka
kandi yari umuntu w'Imana,
na alikuwa ni mtu wa Mungu,
kandi ndahamya
na ina hakika
ko Daniyeli yagiye mu ijuru.
ya kuwa Daniel ameenda mbinguni.
Kandi urugero rw'ubukristo dufite,
Na kiwango cha Ukristo tunao,
nimba bidahagije kuba twosanganira Yesu adutunguye muri aya materaniro,
kama haitoshi tuweze kumlaki Yesu akija kwa kighafla kwa mkutano huu.
ntabwo bwaba ari ubukristo,
Hiyo si Ukristo.
kwaba ari ukweza ibitekerezo by'abaturage.
Hiyo ni kuweza kusafisha mafikra ya wakazi.
Bibiliya iravuga ngo hahirwa umugaragu
Biblia inasema heri mtumwa
ngo databuja azoza agasanga ari maso.
ambaye Bwana atakuja apate akiwa macho.
Ndababwira ukuri ko azahaguruka akamukenyeza akamwicaza.
Nawaambia vizuri, atasimama na aweze kumfunga na kumkalisha.
Nta muntu utazi niba akijijwe cyangwa niba atarakizwa,
Hakuna mtu ambaye hafahamu ya kuwa ameokoka ama hajaokoka.
kandi nta uzi niba yarigeze gukizwa ariko mu myaka ingahe ishize bikamugora akaba yarasubiye inyuma.
Na hakuna yule ambaye hajui ya kuwa kwa aliwahi kuokoka lakini kwa miaka hii ameweza kurudi nyuma.
Ubukristo ni inzira zibiri,
Ukristo ni njia mbili.
ni inzira zibiri.
Njia mbili.
Niba ntacyo upfa n'Imana,
Kama huna ukosefu kwa Mungu
niba ntacyo upfa n'abandi bantu,
na kama huna kosa na watu wengine, utamuona Yesu.
uzabona Yesu. Bwana asifiwe.
Haleluya.
Niba iyi nzira iva ku Mana nawe
Kama hii njia kutoka kwa Mungu pamoja nawe, hakuna kosa lolote.
nta gatsembwa karimo, niba hagati yawe n'abandi bantu
Kama katikati yako na watu wengine hakuna kosa lolote,
nta kantu gahari, uzuhaguruka cyangwa wicare, uza wicara imbere cyangwa wicare hari inyuma, aho uri hose uri uw'Imana.
usimame ma ukae, kae mbele ama ukae huko nyuma, kila pahali ulipo wewe ni wa Mungu.
Ari ikintu kigoye cyane,
Kuna kitu ambacho ni kigumu sana.
twashoboye ibintu byose
Tumeweza vitu zote na tukaweza kabisa,
kandi turabibasha, ariko gukizwa byuzuye biratunanira.
lakini kuokoka kamilifu ikatushinda.
Turaruha tuba abapasitori,
Tukawa mpaka tukafikia kiwango cha kuwa mapasta,
ndaruha mbarevera,
mpaka nikafikia kiwango cha kuwa reverend,
ndaruha ndari ngo ni uriyoboye Igoma,
na wakasema mimi ndo naongoza Goma.
ariko abantu duturanye
Lakini watu ambao tunakaa na wao wakiniangalia wanasema huyu hajaokoka, hajaokoka bado.
banitegereza bakavuga ngo ntarakizwa, ntarakizwa. Abanzi bitonze bakavuga ngo ntarakizwa.
Wanaonijua kwa upole wanasema hajaokoka.
Akristo,
Kristo,
hari ijambo riza rivuga ngo wokovu wao ni wa midomo,
kuna neno ambalo lisema ngo agakiza kabo nakimino,
ngo hawajali nguvu za msalaba.
ntabwo bita ku mbaraga z'umusaraba.
Turabasirimu,
Sisi ni watu waliovuma,
sinzi icyo twabaye, twanga kurenganywa n'umusaraba wa Kristo.
sijui kile tumekuwa, na tukakataa kuweza kuwa pamoja na msalaba.
Kandi kubera iyo mpamvu Yesu naza ntituzamubona.
Kwa sababu hiyo Yesu akija hatutamuona.
Twanze kwemerera umusaraba
Tumekataa kukubalia msalaba ili tuweze
ngo tubashe Ngo dupfe ku bwa Kristo, nitumara ntitugaruke, twemere dupfe tugende kurya bagiye Langata batazaba,
Tufe kwa ajili ya Kristo, alafu tusirudi. Vile wale walioenda Langata hawarudi,
ngo nihamara hagaruke Yesu no muri Gasarani,
alafu kurudi Yesu katika Kasarani.
ngo Yesu abe ari utura hano, ngo Yesu abane n'abantu, ngo Yesu abe mu rusengero, ngo Yesu abe ari upanga muri plote hariya, ngo Yesu abe ari uzoza gusenga.
Yesu ndiye aishi hapa. Yesu aishi na watu. Yesu akae kanisani. Yesu ndiye akae katika plot. Yesu aje kushiriki.
Turanga, twanga gusenyuka ku rwego rutaraba, twanga gusenyuka nk'urupfu, twanga ikitumara nk'urupfu.
Tukakataa kubomoka kwa kiwango cha juu. Tunakataa kubomoka kama kifo. Tunakataa kinachotumaliza kama kifo.
Bibiliya iravuga ngo uwo yapfiriye bose,
Biblia husema huyo alikufa kwa ajili ya wote,
ngo abariho boye gukomeza kubaho ku bwabo,
ili wale wanaoishi wasiishi kwa ajili yao,
ngo babeho ku bw'uwo bapfiriye akabazuka,
bali waishi kwa ajili ya huyo aliyekufa na akafufuka kwa ajili yao.
babeho ku bw'uwo wapfuye akazuka.
Waishi kwa ajili ya huyo aliyekufa na kufufuka.
Kandi abantu nibaza ntibasubire kubabona, bantu babone uwo bapfiriye akabazuka.
Na watu wakija wasiwaone tena, waone yule aliyewafia na kufufuka.
Hariho ubuhanya abantu kumenya icyo turi mu rusengero,
Kuna ajabu kabisa watu kujua kile tulicho kanisani,
bakanakimenya aho dukorera ku kazi
na wanakijua pahali tunafanyia kazini,
no kwiduhane, ntibagushire ku misitari
na hata mpakani wasikuweke kwenye mstari,
no kuri biro bati wowe tambuka,
na hata ofisini wakasema wewe pita,
ariko ntibamenye ko twakije.
lakini wasijue ya kuwa tumeokoka.
Aya makuru yo gukizwa ntaruhazamo, ntaruhazamo bakristo, ntaruhazamo.
Hizi habari za kuokoka isije kwa habari hizo. Wakristo asije habari hiyo.
Aya makuru yo gukizwa ntazemo.
Hii habari ya kuokoka haiji.
Kuririmba
Kuimba
ni ikintu,
hicho ni kitu,
gukizwa ni ikindi.
kuokoka ni jambo lingine.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Ni gahoro gahoro.
Pole pole.
Kuririmba ni ikintu,
Kuimba ni kitu,
gukizwa ni ikindi.
kuokoka ni kitu kingine.
Gukizwa ni iki?
Kuokoka ni nini?
Egale kwandikwa mu gitabo cy'ubugingo,
Inalingana kuandikwa katika kitabu cha uzima.
egale guhinduka ubuturo bw'Imana, egale kuririmba ngo mimi ni chombo cha Bwana.
Inalingana kubadilika, kubadilika kuwa makao ya Mungu. Inalingana kuimba njewe ndi gikoresho c'Imana.
Bibiliya iravuga ngo icyakora dufite ubwo butunzi bukomeye,
Biblia inasema lakini tuna hiyo utajiri mkubwa
ngo muzabya zibumba.
katika vitu zinazoharibika.
Muri iki kigaragara, muri iki cyaje mu giterane,
Kwa hiki kinachoonekana, kwa hiki kimekuja mkutanoni,
harimo ubutunzi.
kuna utajiri.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Harimo ubutunzi bukomeye cyane, kandi ubwo butunzi ni ukumenya Yesu Kristo, kandi ubwo butunzi
Kuna utajiri wa ajabu sana. Na huo utajiri ni kumjua Yesu Kristo. Na huo utajiri
ni uguhindukirira Kristo,
ni kuweza kugeuka kwa ajili ya Kristo,
ni uguhereza Yesu ubuzima.
ni kumpa Yesu maisha.
Tubayeho mu bihe bigoye,
Tunaishi kwa nyakati zilizo ngumu, nyakati za kupigana.
mu bihe byo guhangana, itorero rihangana n'irindi,
Kanisa linapingana na lingine,
abanyamasengesho barahangana, aberekwa barahanganye,
wana maombi wanapingana, wanaotabiri walio na karama hiyo wanapingana,
abavugabutumwa babuze aho bohurira ngo bakubitane imitwe n'amavi yo mu nda.
wainjilisti wamekosa pahali pa kupigana.
Turi ahantu ikorari n'indi sinzi agakuta gusa kazitandukanije, baba baramaze kuryana amenyo,
Tuko pahali kwaya na ingine, hatujui kuta lililo watenganisha, lakini
baba baramaze kuryana amenyo.
wamengekuwa tayari wamekulana meno.
Turi ahantu titilere n'umwungirije
Tuko pahali yule mkuna aliye makamu,
sinzi akanyuzeho, baba baramaze gusibangatana batakibaho.
sijui kile kimepitia, lakini tayari wangekuwa wamemalizana.
Tuba twaramaze kurwana, sinzi.
Tungekuwa tayari tumeshapigana, sijui.
Turi mu buzima bwo guhangana, turi mu buzima bwo kwikorerana, turi mu buzima bwo kutumvana, turi mu buzima sinzi iyo tugana.
Tupo kwa maisha ya kupigana, kupingana. Tupo kwa maisha ya kubebana. Tupo kwa maisha ya kutosikilizana. Tupo kwa maisha sijui tunaelekea wapi.
Kandi aya makuru ari mu mitima, nubwo adaseruka, ariko kuri mu mitima.
Na hizi habari zipo moyoni, hata kama haidhihiriki, lakini ndiyo ukweli ulioko moyoni.
Bibiliya iravuga ngo heri wenye moyo safi.
Biblia inasema hahigwa bafite imitima iboneye.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
None ngo intonganye n'amacakubiri
Kwa hivyo Na pia mgawanyiko hutoka nini kwenyu?
ngo bivahe muri mwe? Intonganya n'amacakubiri, umunjyane ngo bivahe muri mwe?
Mazozano na matengano, kuzozana kutoka wapi ndani yenu?
Bibiliya iravuga ngo biva muri ba bandi batarakizwa,
Nasema inatokana na wale ambao hawajaokoka.
hawajapokea Yesu.
Ntabwo barakira Yesu.
Yesu aravuga ngo kuko Bwana asifiwe, ngo kuko ibibi byose, ibibi byose ntakiva mu mutwe w'umuntu, ntakiva mu iparuwasi asengeramo, ngo byose biva mu mutima w'umuntu.
Yesu akasema, haleluya, kwa maana mabaya yote, uovu wote, hakuna kinachotoka kichwani pa mtu, hakuna kinachotoka katika parokia, vyote hutoka katika moyo wa mtu.
Ibibi byose biva mu mutima w'umuntu.
Uovu wote hutoka katika moyo wa mtu.
Muri uwo mutima nimo izi ntambara zikubiye, nimo abantu bahanganiye.
Huyu moyo ndivyo hizi vita zinatoka, ndipo watu wanapingana, alafu
Twarangiza tukaririmba,
tunaimba haleluya,
twarangiza tukabwiriza.
alafu tunahubiri.
Abantu barushe barigabura abakozi b'Imana. Reka mvuga ku kagero gatoya.
Wacha niseme mfano huo mdogo.
Umwe waha muri aka karere, mu mutwe azi ko nta wundi mupasiteri uri ku rwego rwiwe,
Mmoja wa hapa kwa hii area anajua kwa kichwa chake hakuna pastor mwingine ambaye yuko kwa kiwango chake.
byibura abari ku rwego rwanje naba azabona muri YouTube ahangaha,
Wale ambao wako kwa kiwango chake ni wale anaona kwa YouTube, ama wengine wako nchi zingine.
cyangwa abandi bari mu bindi bihugu. Ni ukuvuga ngo aturanye n'abantu bose aruta mu mutwe.
Ni kusema anaishi na watu wanaowazidi.
Bibiliya iravuga ngo ntitukagira icyo dukorera kuri ireme biki,
Biblia inasema tusiweze kufanya jambo kwa kujitenga,
ngo twicishe bugufi mu mitima
bali tujinyenyekeze katika mioyo, ila mtu yeyote.
umuntu wese duheze Yesu icyubahiro.
Haleluya, haleluya.
Haleluya! Kandi ngo umuntu wese muri ngo yibwire ko mugenzi we amuruta.
Na kila mmoja ajiambie ya kuwa nduguye anamzidi.
Umuntu wese yibwire ko mugenzi we
Ndugu ajiambie ya kuwa nduguye anamzidi.
amuruta. Maze rero ngo mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu,
Alafu sasa na iweni na moyo huyo ulio ndani ya Yesu Kristo, ili
muhereko ya. Umuntu aricara mu rusengero ukabona n'umunyagasuzuguro araruta abarimo bose, abaririmba yabagaye, ababwirije yabagaye, n'ababasirimba yabagaye, n'abashimye yabagaye.
mtu anakaa kanisani, unaona ni mtu mwenye dharau, anawazidi wote waliomo. Waimbaji anawaona na makosa, waliohubiri anaona makosa, wanaocheza unaona wanakosa, wote wanaoshukuru ameona kosa.
Ndagira ngo mbabwirire ijambo bavande.
Na niwaambie neno hili ndugu zangu, haleluya.
Bwana asifiwe sana. Ya. Gukizwa si amayeri, gukizwa si ibitekerezo, gukizwa ni ugupfana na Kristo.
Kuokoka si mambo ya kujifanya, si mafikra. Kuokoka, kuokoka ni kufa pamoja na Kristo.
Bibiliya iravuga, twongere dutere haleluya, kubera ko ari amakuru ya Yesu tuba tuvuga,
Biblia husema tushaute haleluya, kwa sababu ni habari za Yesu tunazungumza.
nta kindi kitugenza ni ukuganira ku bya Yesu gusa wenyine.
Hakuna kingine, hakuna kingine kilichotuleta, ni kuzungumza kwa habari za Yesu pekee.
Haleluya!
Haleluya!
Bibiliya iravuga ngo tumumenye, ngo dusogongere ku mibabaro,
Biblia inasema tumjue ili tuweze kuonja kwa dhiki zake,
ngo bitume dushushanywa ngo n'urupfu rwa Kristo, ngo bitume dushushanywa
na itufanye tuweze kufanywa na kifo cha Kristo, itufanye tufananishwe
n'urupfu rwa Kristo.
pamoja na kifo cha Kristo.
Bwana asifiwe.
Haleluya, haleluya.
Bwana asifiwe. Bibiliya yavuze
Biblia imesema
ngo nuja gutanga ituro,
ukienda kutoa sadaka
ngo ukibuka ko hari icyo upfa na mwene so,
na ukumbuke ya kuwa kuna kile umekosana na ndugu.
ukibuka ko hari icyo upfa na mugenzi wawe,
Unakumbuka ya kuwa kuna jambo ambalo haliendi sawa na ndugu yako, acha kwanza kutoa sadaka.
ubanza ureke gutura. Yesu aravuga ngo ubanze ureke gutura.
Yesu akasema acha kwanza kutoa sadaka.
Icyiza ngo nuko wasubira inyuma ngo ukikiranura,
Kizuri ni kurudi nyuma na kuweza kujitengeneza, kutengeneza, alafu ndiyo ukuje kutoa sadaka.
ngo ukabona kuza gutanga ituro. Ariko twebwe dufite intambara,
Lakini sisi tuna vita,
ariko tugatura.
lakini tunatoa sadaka.
Iyo tugeze kuri ako kafensi,
Na tukifika katika tensi hiyo,
abapasiteri njewe sinza ndwangashima bene kunza nkunda ngo basimbe ntibasome, kugira ngo bitabuza abantu kugira ibyo bakora mu rusengero,
wachungaji eti mimi napenda wasisome ili wasiwakoseshe watu kufanya jambo katika kanisa, bali tunawasihi kuendelea kufanya ili watoe na mengine,
ahubwo tukabingingira kuma gukora batange n'ibindi, ndetse tubumvise ko bazohembwa, bazogororerwa.
na hata tuwasikize ya kuwa watalipwa.
Ariko Yesu aravuga Ngo nujana ituro ryawe, ngo ukibuka ko hari icyo upfa n'undi.
Lakini Yesu akasema Ukibeba sadaka yako na kukumbuka kuwa kuna kosa na mtu mwingine.
Haleluya!
Haleluya!
Ubundi nta byaha bitatu bibaho, habaho ibyaha bibiri.
Kwa hivyo hakuna dhambi tatu zilizopo, kuna dhambi mbili.
Murumva bene da, n'ibyaha bibiri.
Mnasikia ndugu? Dhambi mbili.
Turavuze ngo aba bingahe?
Tumesema imekuwa ngapi?
N'ibyaha bibiri, nta cya gatatu kibaho.
Ni dhambi mbili, hakuna la tatu.
N'ibyaha bibiri.
Dhambi mbili.
Icyaha cya mbere ni hagati y'umuntu n'Imana.
Dhambi ya kwanza ni katikati ya mtu na Mungu.
Icyaha cya kabiri ni hagati yawe n'abandi.
Dhambi ya pili ni katikati yako na watu.
N'ibyaha bibiri.
Ni dhambi mbili.
Ese turi kumwe?
Tuko pamoja?
Ese turi kumwe?
Tuko pamoja?
Hirya y'ibyo, haleluya, nta kindi kibaho,
Zaidi ya hayo, haleluya, hakuna kingine kilichoko.
nta kindi kibaho.
Hakuna kingine.
Ni hagati yawe n'Imana, ni hagati yawe n'abandi.
Ni katikati yako na Mungu, ni katikati yako na watu.
Hari abantu azavuga ngo arangira iki,
Kuna watu anasema atanifanya nini?
ngo ndabivuga ngo ikibe kibe,
Nitasema kitakachofanyika kifanyike.
ariko muje mwibuka, haleluya, Bibiliya iravuga ngo murwanye uruhande,
Lakini kumbukeni, haleluya, Biblia inasema kwa ngambo yenyu ishini na watu wote kwa amani.
ngo mubane n'abantu bose amahoro. Ubundi ubukristo ni ukwemera kurengana.
Ukristo ni kukubali kudharau.
Ubukristo, Bwana asifiwe, ni ukwemera kurengana ngo Kristo ahabwe icyubahiro.
Ukristo, haleluya, ni kukubali kama kudharauliwa ili Kristo apewe sifa.
Ubukristo,
Ukristo,
Bibiliya iravuga
Biblia inasema
ngo niba batuka babahora gukora ibibi,
wakiwatusi kwa ajili ya mabaya
ngo niki muzogororerwa imbere y'Imana.
mtalipwa nini mbele za Mungu?
Ariko ngo murahiriwe ngo niba batuka
Lakini ni heri wakiwatusi,
bakabakubita babahora ubusa,
wanawachapa kwa ajili ya bure tu, na mjue ya kuwa mnayo zawadi
ngo muzomenye ko mufite ingororano mu maso y'Imana.
mbele za Mungu.
Haleluya!
Haleluya!
Tuzi gusirimba, tuzi kiyumbe, ariko hano hanze dufite abantu tutaza turamuka.
Tunajua kucheza, tunajua waombezi, lakini hapa nje tuna watu ambao hatuwezi salimiana.
Isi twarayikoroze, turayikoroga, turayisambagura, ngo turangize amaze dushiramo igisirimba cyane.
Dunia tumeikoroga kabisa, tukaibomoa, alafu tukaweka kisirimba.
Rero mbabwire bavandimwe, niba ntacyo dupfa n'Imana, niba ntacyo dupfa n'abandi,
Acha niwaambie ndugu zangu, kama hakuna kosa kwa Mungu, kama hakuna kosa kwa watu wengine, mbingu tutaingia.
ijuru tuzaritaha, ijuru tuzaritaha.
Mbingu tutaingia.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Mbere hari indirimbo zimwe cyo turirimba ukumva niyo twarepese.
Kuna nyimbo moja ambayo tunaimba, unasikia ni ile ambayo tumeweza kufanya practice.
Hano hanze aha hariho abantu urabizi mu mutima wawe ufite ibyo upfa nabo.
Lakini hapa nje kuna watu unajua moyoni pako una watu ambao unakosa.
Haleluya!
Haleluya.
Warangiza ukaririmba ngo nitaingia lango lake na sifa moyoni.
Alafu unaimba Haleluya.
Ya. Nitaingia. Utaingia nini? Utaingia kwa nini?
Uzinjira gute?
Utaingia kwa nini?
Uzinjira gute? Uzinjira gute?
Utaingia lango lake na sifa. Utaingia nini?
Uzinjira ute?
Hari ibintu cyo turirimba ukayoberwa niba cyo turirimba tukiri abantu,
Kuna vitu ambazo tunaimba tunakosa kama tunaimba tukiwa watu,
niba ari urushinge baduteye, sinzi uzurimba ngo nitaingia lango.
kama tumedungwa shindano, sijui imekuwaje. Unaingia, nitaingia.
Haleluya!
Haleluya.
Hano ku ruhande uri
Hapa ngambo unajijua, unajifahamu.
warasambaguritse urashira, urasambagurika isira, warangiza ngo nitaingia lango lake na
Umebomoka na ukaisha. Ukabomoka, dunia ikakuishia. Alafu eti nitaingia kwenye lango.
lango
Utaingia lango la nani? Haleluya.
taingia lango lake ni njia ya wateule,
Zinjira umuryango ni nzira y'abatoranijwe, ni wale waliokombolewa.
ni y'abandi bacunguwe. Bwana asifiwe. Ya.
Haleluya.
Yo. Ya. Amategeko y'Imana ni 10.
Sheria za Mungu ni 10.
Siko ndayize? Si 10.
Si ni hivyo? Si ni 10?
Si 10.
Si ni 10?
Amategeko ni 10.
Sheria ni 10.
Imana ibonye abantu bayinaniye, izana amategeko, kandi iyazana mu burakari, iyazana mu nkuba, iyazana mu mujinya, haleluya, iyazana sinzi abantu barayinaniye.
Mungu alipoona watu wamemshinda, akaleta sheria. Alafu akaleta kwa makasiriko, akaleta kwa radi, akaleta kwa hasira. Haleluya. Akaleta kwa hali ambayo Watu wamemkosea.
Barinaniye
Watu wakakosa kumtii Mungu.
ku musozi Sinayi.
Katika mlima Sinai Mungu akaleta sheria 10 akampa Musa.
Imana izana amategeko 10 yahereza Mose. Itegeko rya mbere, haleluya, Bibiliya iravuga ngo ntukagire izindi mana mu maso yawe, ngo ndi Uwiteka Imana yawe.
Sheria la kwanza. Haleluya. Biblia inasema usiwe na miungu mingine ya kuabudu isipokuwa Mungu wako.
Itegeko rya kabiri ngo ntukagire ikintu cyose
Sheria la pili, usiwe na kitu chochote
ngo uzopfukamira, icyo ari cyo cyose kiba ntukagipfukamira, gifite ishusho iyo ari yo yose ukagipfukamira.
ambacho utakisujudu, chochote kile kinachoishi usikisujudu, ambacho kina sura, kila sura yoyote usikipigie magoti.
Irya gatatu, haleluya, ngo ntukavugire izina ry'Imana ubusa.
Tatu, haleluya, usilitaje jina la Mungu bure.
Ntukavugire Imana ubusa, ntukavugire Imana ubusa.
Usilitaje jina la Mungu bure. Usitaje jina la Mungu bure.
Uzi kuvugira Imana ubusa ni ukuvuga umunezero nta munezero, ni ukuvuga imbaraga uri ibisenzeke,
Unajua kulitaja jina la Mungu bure ni kusema furaha ukiwa na huzuni, ni kusema nguvu ukiwa wewe ni potopoto,
ni ukuvuga kwezi uwo wanditse mu gitabo.
ni kusema utakatifu ukiwa umeandikwa katika kitabu cha kifo.
Tukavugira izina ry'Imana ubusa.
Unanena jina la Mungu bure.
Ese turi kumwe ba?
Tuko pamoja.
Haleluya!
Haleluya.
Irya kane, Bwana asifiwe, ngo kumbuka siku ya Sabato,
La nne, amen, wibuke umunsi w'isabato, ukumbuke siku ya Sabato.
ziririza umunsi w'isabato. Si ryo rya kane?
Si hilo ndilo la nne?
Ayo ngayo abaye angahe?
Haya yamekuwa ngapi?
Abaye angahe?
Imekuwa ngapi?
Rimwe, abiri, atatu, ane.
1, 2, 3, 4.
Nuko urarangije hagati yawe n'Imana uko kwarangiye.
Ni hivyo umemaliza. Katikati yako na Mungu imeisha.
Ayandi atandatu asigaye ni wowe n'umugore wawe, ni wowe na pasiteri wawe, ni wowe n'umukozi wo mu rugo, ni wowe n'abaturanyi bawe.
Mengine 6 ni wewe na mkewe, ni wewe na pasta wako, ni wewe na yule mtumishi wa nyumbani, ni wewe na wale majirani.
Bibiliya iravuga, haleluya, ngo tugire umwete wo kwezwa, ngo n'uwo kubana n'abantu bose amahoro, ngo kuko utejejwe
Biblia inasema haleluya, tuwe na juhudi ya kujitakasa na kuishi na watu wote kwa salama, kwa maana asiyejitakasa hatamuona mfalme Mungu.
atazareba umwami. Bwana asifiwe.
Haleluya.
Andi mategeko yose asigaye ni hagati y'umuntu n'undi.
Sheria zingine zilizobaki ni katikati ya mtu na mwingine.
Ay'Imana ni makeya cyane, ayandi yose ni wowe n'abandi, ni wowe n'abandi.
Ya Mungu ni machache, mengine yote ni wewe na watu wengine, ni wewe na watu wengine.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Haleluya. Amen.
Abantu
Watu
twarangiza
alafu
umubano wacu n'abandi.
vile tunaishi na watu wengine,
Uzi bavande tudutekereza, uzi kuririmba runaka arimo avuga ngo kararirimba ibiki?
tufikirie. Unajua kuimba, fulani akisema anaimba nini,
Icyo ni cyo bazabita agatsembwa.
hicho ndicho wanaita
Agatsembwa ntabwo ari umubu wapfiriye ku ikoti, ntabwo ari ikirondwe, ni muri aya materaniro watangira.
si kidudu kilichofia kwenye koti, ni katika ibada hii.
Haleluya!
Haleluya.
Umuntu umwe
Mtu mmoja ambaye mnajuana, mnafahamiana kweli,
muziranye ahantu agahita atekereza karavuga sari mubi,
anafikiria, anasema kwani amo kwa mambo mengi.
iyi si message yiwe, karavuga ibi,
Hii si message yake. Anasema nini?
ejo bundi ibintu yankoreye,
Juzi vitu alizonifanyia,
ejo bundi yarampitaniye umwana, none karagira iki?
juzi karibu auwe mtoto wangu, alafu anaimba nini?
Bavandi, ubukristo ni parametere zose z'ubuzima.
Ndugu, Ukristo ni kwa kila hali ya maisha.
Haleluya!
Haleluya.
Tuzi kuba abakristo iyo tugeze mu rusengero ku gatuti,
Tunajua kwa Wakristo tukifika madhabahuni, hiyo ndiyo maumbile ya Wafarisayo.
niyo miterere y'abafarisayo, niyo miterere y'abafarisayo.
Ndivyo Wafarisayo walikuwa.
Ni abantu bazi koza inyuma y'igikombe, ni abantu bazi kwambara ibyera, ariko imbere Yesu aravuga ngo murimva mwava mwe, mwamagufwa mwe, mwabikombe mwe byogeje inyuma, imbere ari umwanda n'amagufwa.
Ni watu wanaojua kuosha nyuma, watu wanaojua kuvaa yaliyo meupe, lakini mbele Yesu akasema, ninyi ni kama vile kaburi, ninyi ni kama vile mifupa, ninyi ni vikombe vilivyooshwa nyuma, lakini mbele kuna mifupa.
Nigeze nja ahantu mu gitera, mu kiriyo,
Nimewahi enda pahali kwa matanga,
batora pasiteri runaka ngo nabwirize,
wakamchagua pastor fulani ahubiri,
babwira undi ngo namusobanurire,
wakaambia mwingine amtafsirie, lakini nilikuwa najua hawasalimiani.
ariko nkaba nzi ko bataza baramukanya haba na yambo. Niko kuri kw'Imana haba na yambo.
Hiyo ndio ukweli. Hata salamu wameweza kukosana mpaka mwisho, hakuna hata kusalimiana watu wawili.
Ni ukuvuga ngo barashwanye barahetsa, bageze ahantu ntawo hundi ukuboko ntibibaho. Ngo amara aramutora aramusobanurira, bakagenda gutyo bakagaruka gutyo, ngo dusohoke namaniruka hagari kumwe.
Alafu akatafsiri kwa ajili yake, wanaenda hivi wanaenda hivi. Tulipotoka nikakimbia, nikasimamisha mmoja, Hivyo umemtafsiria fulani akoaje katika moyo wako?
Ndamubaza ese ko Kuriya wasobanuriye runaka ameze ate mu mutima wawe? Arambwira ngo ese ko bari bamutoye ngo yogira.
Akaniambia mbona nilikuwa nimechaguliwa, nimefanyaje?
Ni ukuvuga ngo n'iby'amaburakindi.
Ni kusema ni mambo ya kukosa jinsi ya kufanya.
Haleluya!
Haleluya!
Bakristo,
Wakristo,
sinzi ibyo tuba tuvuga.
sijui yale tunayozungumza.
Iyo turirimba ngo urukundo, muzamutekereza ngo urukundo ni ikirabura.
Tukiimba upendo, mnafikiria upendo ni nyeupe, nyeupe, si kabila fulani.
Urukundo si ikinyamurenge. Urukundo si methodiste, si sepeza.
Upendo si kanisa fulani, si kanisa fulani.
Urukundo ni imbuto y'umwuka.
Upendo ni tunda la Roho.
Urukundo ni imbuto y'umwuka.
Upendo ni tunda la Roho.
Haleluya!
Haleluya! Na tena
Kandi ntibishoboka ko ab'isi bogira urukundo, ab'isi ntibagira urukundo.
haiwezekani wa dunia wakiwa na upendo.
Ndahiye Imana yo mu ijuru izonsambagure muri isi, Yesu azogaruke ntacyo zoba yaragiye gukora.
Na hapa Mungu wa mbingu, Mungu anitoe katika dunia na Yesu arudi, kwa sababu hata kwa ameenda kufanya kitu.
Ntibishoboka ko ab'isi bogira urukundo.
Haiwezekani watu wa ulimwengu wawe na upendo.
Nta munebwe, nta mupfumu, nta mubandi, nta.
Hakuna mdhaifu, hakuna yule mganga, hakuna yule mkorofi.
Oh. Bibiliya iravuga ngo kandi ntibishoboka ko ab'isi bomuhabwa.
Biblia inasema na haiwezekani wa dunia wampewe.
Basigiye umufasha, umufasha ni Umwuka Wera w'Imana.
Nikaachia msaidizi, na huyo msaidizi ni Roho Mtakatifu.
Umwuka Wera.
Roho Mtakatifu.
Haleluya!
Haleluya!
Abahe? Aba muri assemblée, aba muri kona, aba muri ADEPR.
Anaishi wapi? Anaishi katika assembly, anaishi katika kona, anaishi katika ADPL.
Uwo mwuka w'Imana yituriye mu mutima. Umwuka Wera, Bwana asifiwe.
Roho Mtakatifu.
Aba bavandi udutekereza tuzadusirimba tukiba icyacumi,
Wandugu, unafikiria tunacheza, tunaiba fungu la 10, tunaomba, tunakuwa na masengenyo ya ajabu,
tuzadusenga tukagambana akanwa kakabira ifu, tuzadutarama tukareba amafilime y'urukozasoni
tunakesha na tunaangalia pornography,
tukarunda mu mutima,
alafu yote tunaweka moyoni, alafu
twarangiza ngo uwo mwuka w'Imana arahari, warangiza ngo urakundana.
eti hiyo Roho wa Mungu yupo, alafu eti unapendana.
Ni bene ruriya rwa ba Beyonce, ni bene ruriya rwa ba Rihanna, ni bene ruriya rwa ba Dube n'abandi baririmba, ariko urukundo rwavuye ku Mana.
Ni kama hiyo ya kina Beyonce, hiyo ya kina Rihanna, ni kama hiyo ya Dube na wengine wanaoimba. Lakini upendo uliotoka kwa Mungu.
Haleluya!
Haleluya!
Bibiliya iravuga ngo ruraboneye.
Biblia inasema ni inatakasika.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Upendo ni tunda la Roho. Avandi.
Ndugu.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Ya. Erega urukundo.
Lakini
Urukundo si Ebola ngo rurandukire.
upendo si kama vile ugonjwa unaoambukiza Ebola.
Urukundo si macinya, si korera.
Upendo si kama vile ugonjwa unaoambukiza.
Kandi urukundo ntabwo ari drone ngo irimo irizereza.
Na upendo si kama drone eti inazunguka.
Harabanza kwezwa kwavuye ku Mana.
Kwanza kutakuja kutakaswa kuliko toka kwa Mungu.
Haleluya!
Haleluya!
Bibiliya iravuga ngo nimuhindukire,
Biblia inasema mgeuke, mbadilike na muweze kutubu, dhambi zenyu ziweze kufutwa, na siku za urejesho, siku za uamsho zije kutoka kwa mfalme Mungu.
ngo mwihane, ibyaha byanyu ngo bihanagurwe, iminsi yo guhemburwa ngo ibone kuza ivuye ku Mwami wawe. Nyuma y'ibyo, haleluya, Umwuka Wera w'Imana akaza mu mutima wawubanira neza, agakura, agasagamba, akagira amashami.
Baada ya hayo, haleluya, Roho wa Mungu aje mioyoni mwenu, na ukiishi na yeye vizuri, anakuwa kabisa, anakuwa na matawi.
Kuri ayo mashami hakera urukundo rw'Imana, hakera urukundo rw'Imana, hakera urukundo rw'Imana.
Katika matawi hayo na kunatoka sasa upendo wa Mungu. Anazaa upendo wa Mungu, kunazaliwa upendo wa Mungu.
Noneho rero nta mwuka uhari, twarangiza ngo bagire urukundo, ngo bagire urukundo.
Alafu sasa hakuna roho, alafu eti wakuwe na upendo, eti wakuwe na upendo.
Ntibishoboka bavandi, ntibishoboka.
Haiwezekani wa ndugu, haiwezekani.
Reka mbabwire akantu gatoya,
Acha niwaambie jambo ndogo.
uzitegereze mu gatabo kitwa Moyo wa Mtu.
Angalia kwa kitabu cha moyo wa mtu.
Mu mutima w'umuntu utarakijijwe habamo ingwe, ingwe ntibamo.
Katika moyo wa mtu ambaye hujaokoka kuna kaa sina kaa,
Uzitegereze habamo ingwe, hakabamo ingurube,
kuna hata nguruwe,
harimo imbwa, harimo n'ibindi bisimba.
kuna hata mbwa, kuna hata vidudu vingine.
Ni ukuvuga ngo uko ingwe imeze mu kibira
Ni kumaanisha kama vile mbwa mtu anakaa katika shamba, ndivyo watu hao pia wanakaa katika watu, ndipo wanakaa katika maisha yao, ndipo wanakaa.
niko abo bantu bameze muri yo, niko bameze mu buzima bwabo, niko bameze. Ese mwari muzi iri jambo rivuga ngo kuko nta cyiza kiza kiva mu babi?
Mnajua, mlikuwa mnajua hili neno linalosema ya kuwa hakuna kizuri kinachotoka katika wabaya?
Kangasubiremo kandi ako kantu. Bwana asifiwe.
Wacha nirudie.
Bibiliya iravuga mu gitabo cya Samweli ngo kuko nta cyiza ngo kiza kiva mu babi.
Biblia inasema katika kitabu cha Samuel, kwa kuwa hakuna kizuri kinachotoka katika wabaya, ni kumsema kwa wabaya.
Ni ukuvuga ngo uruhande rw'ababi n'ibivayo,
Haleluya!
ibivayo byose ni bibi.
Kinachotoka chote ni kibaya.
Indirimbo zabo ni ruga yabo ni ubuhanuzi bwabo ni bubi,
Nyimbo zao ni mbaya, lugha zao ni mbaya, unabii wao ni ubaya,
amashyi yabo ni mabi, haba n'amaturo yabo ni
makofi yao ni mabaya, na hata sadaka zao ni mbaya.
nta cyiza kiza kiva.
Hakuna kizuri kinachotoka kwa wabaya.
Bibiliya iravuga ariko ngo nimukure ishimwa mu bigawa
Biblia inasema, lakini mkitoa uchafu katika mazuri, na mtaweza kugeuka kinywa cha Mungu.
ngo muzoba nk'akanwa k'Imana. Haleluya!
Haleluya!
Ngo muzoba nk'akanwa k'Imana, muzoba nk'akanwa k'Imana.
Mtakuwa kinywa cha Mungu. Mtakuwa kama kinywa cha Mungu.
Cyo gituma Yesu yavuze ngo nibagukubita itama
Ndio maana Yesu akasema, wakikupiga kwenye tama moja, na uweze kugeuza kwenye tama lingine.
ngo uzohindure bakubite n'irindi, ngo nibakwaka umwenda
Na wakiweza kukunyang'anya vazi, na uweze kuwapa nyingine pia.
ngo uzobahane no mwiteka. Aravuga ngo ndababwira ukuri ngo ko mutazahetura imidugudu yose,
Akasema, nawaambia kweli ya kuwa hamtamaliza vijiji vyote.
nibakwirukana uzohunge, nibakwirukana uzohunge.
Wakikukimbiza toroka, wakikukimbiza toroka.
Aravuga ngo ndababwira ngo ko mutazahetura imidugudu
Akasema, nitawaambia ya kuwa hamtaimaliza vijiji vyote kabla kuona msaada kutoka kwa Mungu, kabla kuona Mungu akiwasaidia.
ngo mutarabona gutabara kw'Imana, mutarabona Imana ibatabara. Haleluya!
Haleluya!
Kuko kurwana kwacu si ukw'inyama, si ukw'amaraso.
Kwa maana kupigana kwetu si kwa damu, si kwa nyama.
Bwana, turwana mu buryo bw'umwuka.
Haleluya. Tunapigana kwa namna ya kiroho.
Ya. Turwana mu buryo bw'umwuka.
Tunapigana kwa namna ya kiroho.
Umuntu ni umunebwe, ntagira amasengesho, yarazimaguritse, yarangiza ngo nibashiremo dukandagire Satani.
Mtu ambaye ni mdhaifu hana maombi, ameweza kufutika, alafu eti waweke tumkanyage shetani.
Ni amakaro gusa, ariko nta Satani yakandagira.
Ni hizi eti ambazo utakanyaga, lakini si shetani.
Hari ijambo riza rivuga
Kuna neno ambalo
kugira ngo uvuge ngo ko mashitani yishaganye iva aho iri itera intambwe, ngo nuko mu buzima bwawe nta kintu cya Satani kibarizwamo, nta kantu na kamwe.
ili useme kwamba shetani ili aweze itoke pahali alipo, alafu apige hatua. Kwa kuwa maishani pako hakuna kitu cha shetani ambacho kipo, hakuna jambo hata moja.
Tugira urwenya, tuzugambana, tuza wifuza, tuzurarikira, tuza wiba, tuza nta kintu na kimwe ngo wovuga ngo ko mashitani gatera intambwe.
Una tamaa, huibi, hakuna jambo hata moja. Unaweza kusema kwamba shetani anapiga, lakini haya ya mazoea,
Ariko ibi by'akamenyero ngo ko mashitani, ibi byako mashitani hano hanze.
haya shetani hapa nje.
Ese turi kumwe ba?
Tuko pamoja.
Ni ukuri ntaho Satani yoje, ni ukuri Satani ntaho yoje, ni ukuri ntaho Satani yoje, simuvugiye ntaho yoja, kuko Satani ntiyo kwirukana Satani, kuko umwijima ntiyo kwirukana umwijima.
Shetani hawezi kwenda pahali. Shetani hawezi enda pahali. Shetani hawezi enda pahali. Simtetei, lakini hawezi enda. Kwa maana shetani hawezi kumkimbiza shetani. Giza haiwezi kukimbiza giza nyingine.
Niba mu buzima bwawe hari akantu ka Satani kabarizwamo, ntiwokandagira Satani.
Kama kwa maisha yako kuna kitu cha shetani, huwezi kumkanyaga.
Haleluya!
Haleluya!
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Bibiliya yavuze ngo nujana ituro ryawe
Biblia imesema ukibeba sadaka yako
ngo ukibuka ko hari icyo upfa n'undi muntu,
na kukumbuka kuwa kuna kile mmekosana na ndugu mwingine,
ngo ubanze ureke gutura, ngo usubireyo wikiranure na mwene so.
uache kwanza kutoa sadaka, urudi kwanza na uweze kutengeneza na ndugu.
Twebwe
Sisi
duhita dutambuka tukaja muri konseri,
tunapita haraka, tunaenda kwenye concert,
duhita dutambuka tukagura kamera kugira ngo baze batubone.
tunapita tunanunua kamera ili waweze kutuona.
Ariko Yesu aravuga ngo mbere y'ibyo nimubanze musubire inyuma mwikiranure na bene so.
Lakini Yesu akasema, mbele ya hayo, nenda kwanza, rudi nyuma na muweze kutengeneza na wandugu wengine.
Mu gitabo cy'umugenzi hari ijambo rivuga ngo umuntu yagiye ku iduka ngo agure ikintu, bukeye aragikopa, bukeye ngo araza arishura, bukeye arishura, umwaka urashira, ibiri irashira, itatu irashira.
Katika kitabu cha Msafiri kuna neno, ameenda kwa duka akaweza kununua kitu, alafu akakopa, alafu akakuja akalipa, akalipa, mwaka ukaisha, mbili ikaisha, tatu ikaisha.
Nyiri iduka ngo asanga yaraheraniwe n'abantu benshi, ngo agambirira bose kubashyira mu nzu y'imbohe.
Mwenye duka akapata akaweza kukusudi kuwaweka kwenye gereza.
Ngo agiye gusoma asanga n'urya aracyafite wa mwenda wa mbere, nubwo yaba yishyuye ibya nyuma, ariko umwenda wa mbere aracyarimo.
Alipoenda kusoma akapata na yule bado ana hilo deni, hata kama amelipa ya mwisho, lakini deni ya mwisho ako nayo.
Ngo yarurunzwe mu bandi ashirwa mu nzu y'imbohe.
Ameweza kuchukuliwa ndani ya wengine akaweka katika gereza.
Ngo niko bigendekera abantu benshi bagerageza Ingeso zabo, gutunganya ubuzima bwabo, birengagije
Ndivyo inaende watu wengi ambao wanajaribu kuweza kutengeneza tabia zao, kutengeneza maisha yao. Wakikosa kutengeneza yale ambao wameweza kumkosea Mungu.
ibyo bapfa n'Imana byake. Mu myaka
Kwa miaka hapo mbele nimeenda pahali jambo likanishangaza.
nagiye ahantu akantu karantangaza, ni uko nyine tuba twicaye aha ngaha, mbona igisaza kimwe kiraje, kandi umusaza mwiza, ni umutima wambwiye ko akijijwe, araza arambwira
Ni kama vile tumekaa hapa, nikaona mzee mmoja amekuja. Mzee mmoja moyo ukaniambia ameokoka. Akaniambia,
ngo nkiri umusore ngo hari akantu kambaye, none ngo nsenga ngo nkumva karampagana, ningingira Imana itabara imbabarire.
nikiwa kijana kuna kitu ambacho kimenitendekea. Kwa hivyo naomba, nasikia ni kama imenifunga, ni si Mungu aweze kunisaidia.
Ndibaza umusaza w'imyaka za 80 aracyagira ikirego cyo muri 20, aracyagira ikirego cy'imyaka 16.
Nikajiuliza, mzee wa miaka 80 bado anaona kosa la miaka 20, miaka 10 na ngapi?
Haleluya!
Haleluya!
Bavandi, Umwuka Wera ntazasaza.
Wandugu, Roho wa Mungu hawezi zeeka.
Umwuka Wera mu mutima w'umukristo
Roho wa Mungu katika moyo wa Mkristo
ni bwo uzatubwira ibyo dutunganya.
ndiye anakuambia jambo la kutengeneza.
Mu Baefeso Bibiliya iravuga ngo Umwuka w'Imana ngo azogeza he kuruhanya.
Katika Waefeso Biblia inasema Roho wa Mungu atafika lini kuchokana?
Ah, ya. Kera higeze kuba urubanza ahantu kandi natwe rwadukoragaho na iwacu.
Huko zamani kumewahi kuwa na mazozano huko, hata pia ilikuwa inatugusa,
Noneho kubera ko hari ibintu by'amafamiye,
kwa sababu kulikuwa na mazozano ya mafamilia.
baravuga ngo iki kintu si uku cyagenze, ngo uyu yaragurishije, undi atoya ese sinagurishije.
Wakasema hili jambo halikuenda hii, huyu ameuza, huyu akasema sijauza.
Bati ni bande bavuga? Havuga abantu bakuru.
Akina nani watasema?
Nari umwana, nari nkiri mutoya,
Akasema watu wakubwa. Nilikuwa mdogo.
ariko igihe baguraga nari mpari ndeba n'aya maso, apana mu nzozi.
Lakini wakati waliweza kununua nilikuwa nikiangalia na macho hii yangu.
Uwo mugabo aratsindwa, ngo amare gutsindwa bamwaka rya sambu yiwe.
Huyo mume akashindwa. Baada ya kushindwa wakaweza kumnyang'anya hiyo shamba yake.
Ariko nza mbitekereza nkayoberwa ukunda abakristo baza baririmba
Saa hii nafikiri nakosa Wakristo vile wanaimba, nakosa vile watu wanaimba.
ibintu nabo baguze ndeba n'aya maso.
Vitu nilikuwa naangalia na macho hii yangu, akashinda kabisa.
Aratsindwa baramwaka. Ya Bwana asifiwe.
Haleluya.
Ese turi kumwe namwe?
Tuko pamoja.
Abantu bazaririmba gute bavandi?
Watu wanaimbaje ndugu?
Abantu bavandi bakristo,
Watu ndugu wa Kristo,
dore turimo turaganira gahoro.
tunazungumza polepole.
Nukundi kuzoza ureba ku giti cyawe, uzureba niba nta muntu urakomeretsa muri
Hivi ndivyo utakuwa unaangalia kwa ngambo yako. Angalia kama hakuna mtu ambaye hujamkwaza katika dunia.
uzureba.
Angalia.
Haleluya!
Haleluya.
Niba nta kintu kibi wagiriye undi muntu,
Kama hakuna kitu kibaya ulichomtendea mtu mwingine, wakikutendea vibaya hao wanaruhusa.
niba kugirira nabi barabyemerewe, niba gukorera amakosa idini yabo ntibabuza, ariko wowe, Bwana asifiwe, wewe oya, kubera ko wakijijwe.
Wakikutendea mabaya dini lao haliwazuii. Lakini wewe, haleluya, wewe hapana, kwa maana umeokoka.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Yosefu muka Potifari ngo yaraje aramukurura, aramugota, aramutangatanga, ngo aramupfunyapfunya, ngo aramukwega, ngo Yosefu arahagarara avuye ku isoko, ngo aramubwira ngo tazama mama, ngo mimi ni Mwebrania, ngo kwa nini nimutendee Mungu wangu dhambi ya namna hii?
Yusufu, mkewe Potifari amekuja akamshika, akaweza kumzingira, akamzingira, akamzuia na akamshikashika, alafu akamfuruta. Yusufu akasimama. Alipotoka sokoni akamwambia, ona mama, je ndo Muheburayo, kubera iki nshobora gukosea Imana yanje icyaha kimeze gutya?
Haleluya!
Haleluya.
Kandi nyuma y'ico nta munsi Yosefu yabwirije, nta giterane yakandagiyemo, nta ndirimbo haba
Na tena baada ya hayo hakuna hata Yosefu siku amehubiri, hakuna mkutano alioandaa, hakuna nyimbo hata moja, hata moja.
yapfuye atararirimba, haba nabi, haba na bene kinyoni yoririmba.
Amekufa kabla hata kuimba hata siku moja. Hata hii ndege inaweza ikaimba.
Ariko yabwiye gusa muka Potifari ngo kwa nini mimi nimutendee Mungu wangu dhambi ya namna hii?
Lakini alimwambia mkewe Potifari, kubera iki nshobora gukorera Imana icyaha cy'aka kageni?
Ngo byatumye bikorera amagufwa yiwe, ngo bayakura mu Giputa, yo n'isanduku barabishorerana, ngo babirambika mu gihugu cy'isezerano.
Na imemfanya wabebe mifupa yake, wakaitoa katika Misri pamoja na sanduku wakabeba, wakaweza kuiweka katika nchi ya agano, akazikwa pamoja na watakatifu.
Ahambanwa n'abizera. Cya gitondo cy'umuzuko Yesu azura paradiso y'abera, Yosefu ngo azukana n'abandi.
Ile siku Yesu alipofufua paradiso, Yusufu na yeye akafufuka na wengine.
Haleluya!
Haleluya!
Azamuka aja kuma.
Na akapanda kwenda mbinguni.
Bavandi, Bwana asifiwe.
Wandugu, asifiwe.
Bibiliya iravuga, Bwana asifiwe, ngo nuko rero, ngo niba mu Rwanda uko Imana ibishaka,
Biblia inasema haleluya. Ni hivyo sasa, kama mnapigana vile Mungu anavyotaka, muweze kumwekeza huyo mume wa kuaminiwa maisha yenu, na muendelee kupigana kama inavyofaa watakatifu.
ngo nimubitse uwo muremyi wo kwiringirwa ubugingo bwanyu, mugume murwane kuko bikwiriye abera b'Imana. Haleluya!
Haleluya!
Niba mu Rwanda uko Imana ishaka, nimufate ubugingo bwanyu butazabaho umugayo, mubitse uwo muremyi, nimumara mugaruke
Kama mnapigana kama vile Mungu anavyotaka, chukueni uzima wenyu, nafsi yenu isiwe na kosa, na muweze kumwekeza yule muumbaji.
Alafu mrudi muendelee kupigana vile Baba anavyotaka.
Murwane uko data ashaka. Nyuma yabwo muzahabwa ingororano.
Baadaye mtalipwa.
Muzohabwa ingororano.
Mtaweza kupewa taji.
Muzohabwa ingororano.
Mtaweza kupewa taji.
Kurwana kwacu ni amatora, ni ugucikamo kw'amatorero,
Kupigana kwetu ni kuweza kugawanyika kwa makanisa.
ni induru, ni satuni,
Ni vita na makelele.
ni isi, sinzi ibibamo.
Ni hii dunia sijui kilichomo.
Hari indirimbo izivuga ngo nimeyasikia mengi aliyoyafanya,
Kuna nyimbo usema numvishe byinshi yakoze,
ngo aliombea maadui wake wapi?
yasengeye abanzi bewe
Ngo juu ya msalaba.
hejuru y'umusaraba.
Urumva pastor, Yesu Imana yambaye umubiri, ngo ageze ku musaraba bamwambika ubusa, bamupfura uruziga, bamutera imisumari.
Nasikia pastor, Mungu aliyevaa mwili alipofika msalabani wakamvalisha uchi, wakaweza kumtoa ndevu, wakaweza kumdunga misumari.
Haleluya!
Haleluya.
Mu yandi magambo yari kuvuga ngo data, ngo ugire icyo ubakoreye ngo bimenyekane kuri Imana, ngo basambagure.
Kwa maneno mengine angelisema Baba, uweze kuwatendea jambo wajulikane ya kuwa mimi ni wako, watengeneze, uwabomoe.
Ariko yaravuze, Bwana asifiwe, yaravuze ngo data ubababarire.
Lakini akasema haleluya, amesema Baba uwasamehe.
Data, aba banambitse ubusa, aba bateye icumu, ubababarire data, kuko batazi icyo bakora.
Baba, hawa walionivalisha uchi, hawa walionidunga mkuki, uwasamehe Baba, kwa maana walijui wanalolitenda.
Ninde mwana utareka ibyago?
Nani mtoto ambaye si mzaliwa wa kando?
Ninde mwana utosa n'ababyeyi?
Nani mtoto ambaye hawezi kufanana na wazazi?
Ninde mwana?
Nani?
Tubayeho ubuzima.
Tunaishi maisha.
Haleluya!
Haleluya.
Petero yaciye umusirikare ugutwi.
Petro alimkata askari lisikio.
Yesu aramubwira ati oya oya, Petero, Petero, tuzi ubwami bwanjye, tuzi uburyo nzarwana, tuzi umurongo w'urugamba.
Yesu akamwambia hapana, hapana. Petro, hujui ufalme wangu? Hujui vile ninavyopigana? Hujui line ya mfalme?
Aramubwira ngo iyo biba kurwana ngo nari guhamagara.
Akasema kama ingelikuwa kupigana ningeli.
Haleluya!
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Imana imfashe mwumve icyo twenda kuvuga.
Mungu anisaidie msikie kile tunachotaka kusema.
Iya Petero, tuzi uko tuzaturwana.
Petro, hujui vile tunavyopigana?
Petero, tuzi umurongo w'intambara.
Hujui line ya vita?
Bakristo, muzi umurongo w'intambara y'abakristo?
Mnajua line ya vita vile tunavyopigana?
Murawuzi ariko, murawuzi ariko.
Unajua kweli? Mnajua kweli?
Aravuga ngo iyo biba kurwana ngo nari guhamagara legiyoni.
Akasema kama ingelikuwa kupigana ningeliweza kuita legion.
Ariko aravuga ngo iki ni igihe cyane, ngo ni igihe cy'ubutware bwo mu ijuru.
Lakini akasema hii ni wakati wa ufalme wa giza.
Afata kwa gutwi agusubizaho ngo arangize.
Akachukua lisikio hilo na akarudisha. Alafu haleluya, akasema
Haleluya! Aravuga ngo nabanaga namwe, ngo ntimwigeze mumfata, none igihe kirasohoye ngo nimukore icyo mushaka.
nilikuwa pamoja nanyi lakini hamkunishika. Sasa muda umefika, mfanye lile mnalotaka.
Ngo acecekere imbere y'abamubamba, ngo nk'umwana w'intama.
Akanyamaza mbele ya wale wanaomsujudu kama mtoto wa kondoo.
Bavandi, ubuzima bw'abakristo n'umwana w'intama muri Kasarani, n'umwana w'intama aha mu rusengero, n'umwana w'intama muri iyi si.
Uzima wa Kristo ni mtoto wa ndama katika, ni mtoto wa kondoo katika Kasarani, ni mtoto wa kondoo katika Kasarani.
Ni nkaho mbere y'uko tuzamurwa mu ijuru,
Ni kama mbele tuweze kupandishwa mbinguni.
Imana izibaza
Mungu anauliza,
ngo uyu muntu warangirije muri Kenyatta
huyu mtu ambaye amekufa katika Kenyatta, nani alikuwa na tatizo katika juu yake?
ninde wari umufite ikibazo? Abantu bakazamura ibiganza, Imana ikababaza ngo ese iwe niki yakugiriye?
Watu wananyosha mikono. Mungu anawauliza, yeye nini aliyokutendea?
Apana ibyo wamugiriye, niki yakugiriye?
Wacha yale uliyomtendea. Na nini aliyokutendea?
Umuntu wese akabura icyo avuga.
Kila mmoja anakosa la kufifa.
Haleluya!
Haleluya.
Ngo Imana ikavugira mu bwami bwayo ngo nimwugurure amarembo, ngo ishanga rikiranuka.
Mungu anasema katika ufalme wake, fungueni lango ili
Haleluya! Ishanga rikiranuka
taifa lililo takatifu
ngo ribashe kwinjira, ribashe kwinjira.
liweze kuingia, liweze kuingia.
Nyuma yabwo abo bakaririmba, ariko uzi bavandi, uzi kurangiza abantu igihumbi bagahita bagira gutya, abantu bagahita bagira gutya, yangiriye gutya, yangiriye gutya, yangiriye gutya, yangiriye gutya.
Baada hapo hawa wanaimba. Unajua ndugu, unajua kumaliza watu 1000 wananyoa mikono, wananyosha mikono. Amenitendea hili, amenitendea hili, amenitendea hili, amenitendea hili.
N'abapfuye bakazamura ibiganza, abana inda zavuyemo.
Na waliokufa wananyosha mikono, wale watoto mimba zilizotoka.
Domitira yaravuze ngo mwiyerekwa yagize, ngo yageze iriya mu ijuru, ngo asanga ahantu hari impinja zitishimye, ngo zari zipfunyitse ibintu.
Domitila akasema katika maono aliyokuwa nayo amefika huko mbinguni akapata watoto pahali wamekaa hawajafurahi, walikuwa wamefunga vitu mikononi.
Ngo arabaza ngo ese izi mpinja ni iki?
Akauliza hao watoto ni kwa nini?
Ngo baramubwira ngo abo bana ngo ni abapfuye bishwe n'ababyeyi babo, ngo bafite ibyo babicishije, ngo bategereje basa na ba nyina, ngo nibaza ngo bazobasingirize icyo babicishije, ngo babone gusubira mu bandi baramye Umukiza, ngo babone kuramya Umukiza.
Wakamwambia watoto hawa ni wale waliokufa kwa wazazi wao, kuna yale waliowaua nayo, wanangojea baba zao na mama zao ili wakija waweze kuwapa yale waliowaua nayo, ili waweze kuingia kwa wengine pia waweze kumsifu Bwana.
Muri aya mategeko
Katika sheria hizi nne ni katikati yako na Mungu.
ane niyo hagati yawe n'Imana. Niba ntacyo upfa n'Imana, ayandi asigaye ni hagati yawe n'Imana.
Kama kuna kosa kwa Mungu, yengine yaliyobaki ni katikati yako na watu.
Nicyo gituma Yesu yavuze ngo ukunde mugenzi wawe kuko wikunda,
Ndio maana Yesu akasema mpende mwenziwe kama unavyojipenda.
umupende jirani yako
Ukunde mgenzi wako kama vile unavyojipenda.
kuko wikunda, ukunde mugenzi wawe kuko wikunda.
Mpende jirani yako kama unavyojipenda.
Stefano
Stefan
bamuteye amabuye,
wamempiga mawe, wakampiga kwa mawe.
bamutera amabuye. Ni gute byagenze?
Imekuwaje?
Ngo bamujana mu rukiko, ngo baramurega, ngo yaravuze ngo wa wundi Kristo w'i Nazareti
Wakambeba mahakamani, wakaweza kumshtaki. Amesema huyo Kristo wa Nazareti
ngo yogaruka, ngo yosenyura urusengero.
akirudi anaweza akaibomoa kanisa hili.
Ikindi, haleluya, ngo yavuze ko kuzuka ko bapfuye ngo kwabonetse muri we.
Kingine amesema ya kuwa kufufuka kwa waliokufa kumeonekana ndani yake.
Ngo bamujyana mu rukiko, ngo baramurega, ariko ngo bari bicaye mu rukiko, ngo batumbiriye Stefano, ngo babonaga mu maso he ngo hasa na marayika w'Imana, ngo babonaga asa na marayika.
Wakambeba mahakamani, wakamshtaki. Lakini waliokuwa wamekaa mahakamani walipomtazama Stefan walikuwa wanaona machoni pake kufanana na malaika wa Mungu. Walipomwona wakaona anafanana na malaika.
Nta jambo avuze, ntacyo agize, ntacyo akoze.
Hakuna neno alilosema, hakuna jambo, hajafanya jambo.
Haleluya!
Haleluya.
Ariko tubaze akantu gatoya, tuza turirimba tugira ubuhamya bungana gute imbere y'abadayimoni?
Lakini tuulize jambo ndogo. Tunaimba, tuna ushuhuda upi mbele za mapepo?
Imbere y'abadayimoni, ureke imbere yanyu.
Mbele ya mapepo, wacha mbele za watu.
Abadayimoni batuzi iyo tuza turara, batuzi iyo tuza twirirwa, batuzi iburyo n'ibumoso, batuzi imbere n'inyuma.
Mapepo wanatujua pahali tunalala, wanajua pahali tunashinda, wanajua kuume na kushoto, wanajua mbele na nyuma.
Twarangiza
Alafu
yambibabwira Paulo na Sila nibo bantu bagize ubuhamya bw'abadayimoni.
Paulo na Sila ndio watu ambao wamekuwa na ushuhuda wa mapepo.
Ese niko bimeze?
Hivyo ndivyo ilivyo.
Nibo bantu bahamijwe n'abadayimoni.
Ndio watu walioshuhudiwa na mapepo.
Mu yandi magambo, abadayimoni barahamya, baravuga ngo mubo tuzi Paulo na Sila ntibabamo.
Kwa maneno mengine, mapepo wanashuhudia, wanasema kwa wale tunaowajua Paulo na Sila hawapo.
Umukobwa wuzuye abadayimoni ngo abonye Paulo na Sila batambuka, ngo aravuga ngo ngaba abantu b'Imana.
Binti aliyejaa na mapepo alipoona Paulo na Sila wakipita akasema ndo watu wa Mungu.
Haleluya!
Haleluya!
Ngaba abantu b'Imana.
Ndio hao watu wa Mungu.
Mbega abavandi, uwo kunyuza aha abadayimoni boguhamya, abazimu boguhamya, abazimu boguhamya.
Ewa ndugu, anayekupitisha hapa, mapepo wanaweza kukushuhudia. Mapepo wanaweza kukushuhudia. Mapepo watakushuhudia.
Stefano
Stefan
ngo arahaguruka, ngo arisigura.
akasimama na akaweza kujitetea.
Kandi mwumve kwisigura kw'abakristo gutandukanye n'uko kwacu, ntibihuye n'ibi byacu.
Nasikiliza, kujitetea kwa Wakristo ni tofauti na hii yetu, si kama hii yetu.
Twebwe ntituba twisigura nk'abakristo, tuba twisigura nk'abari mu rukiko, tuba twisigura nk'ababurana isambu.
Sisi hatujitetei kama Wakristo, tunajitetea kama walioko mahakamani, tunajitetea kama watu wanaopigania shamba.
Ariko yarahagurutse Stefano ngo arababwira, Bwana asifiwe.
Lakini aliposimama Stefan akawaambia, Amen.
Haleluya!
Haleluya.
Ngo Imana y'Umwami wacu Yesu Kristo
Mungu wetu Baba Yesu Kristo
ngo yahamagaye sogokuruza wacu Ibrahim,
ameweza kumuita babu yetu Ibrahim
ngo imukura muri Uru y'Abakaludaya, ngo agenda nk'utazi yaje.
na akamtoa katika Uri ya Wakaldayo, na akaenda kama mtu asiyefahamu kwa kwenda.
Ubwo arimo arisigura, arimo arisigura, arababwira ngo imugeza muri iki gihugu, ariko ngo imubwira ko urubyaro rwiwe ngo ruzoja mu buretwa,
Saa hiyo sasa anajitetea, anajitetea. Akawaambia, akamfikisha kwa nchi hii, alafu akamwambia kuwa uzao wake itaweza kupelekwa matekwani.
ngo igihe kigeze ngo Imana ibahagurukiriza Mose, ngo araza ababwira ibyanditswe, murananirana.
Wakati utakitimia, Mungu akawasimamisha Musa, akaja akawaambia maandiko na mkamshinda.
Ngo asiga ababwiye ngo Imana izobahagurukiriza undi muhanuzi ngo umeze nka ngo muzamwumvire.
Akawacha akiwa amewaambia Mungu atawasimamishia nabii mwingine Aliye kama Musa na mumtii.
Uwo muhanuzi yaraje abana namwe, mubone ubwiza bwe, mubone imirimo ye, muramurwanya, muramubamba, mumushyira mu maboko y'abanyabyaha, baramwica.
Huyo nabii amekuja akakaa nanyi, mkaona utukufu wake, mkaona kazi zake, na mkampinga, mkamsulubisha, mkaweza kumweka mikononi mwa wapagani na mkamuua.
Haleluya!
Haleluya.
Ngo bazabiranywa n'uburakari,
Alafu wakapanda na hasira, hasira ikawajia,
barababara cyane, ngo baramukubana,
wakamfuruta,
ngo bamujana inyuma y'umurwa,
wakambeba nje ya jiji, akapiga magoti akasema, nimeona mbingu ikiwa imefunguka na nimeona Mungu, nimeona pia Yesu katika kifua cha babake.
ngo arapfukama aravuga ngo mbonye ijuru rikinguka, ngo mbonye Imana, mbonye na Yesu mu gituza cya se. Ngo arangize aravuga ngo Data, ngo ubababarire kuko batazi icyo bakora,
Alafu akasema, Baba, uwasamehe kwa maana walijui wanalolitenda,
kuko batazi icyo bakora.
kwa maana wajui wanalolitenda.
Turangiza,
Tukimaliza,
tuzi kuririmba cyane
tunajua kuimba sana,
ariko ntituri abanyamahoro.
lakini sisi si wenye amani.
Tuzi kuvuga ku ndimi cyane
Tunajua kunena kwa ndimi sana, lakini sisi si waungwana, wapole.
ariko ntituri abagwaneza. Tuzi gutamba cyane
Tunajua kucheza sana,
ariko ntitugira imitima iboneye.
lakini hatuna mioyo misafi.
Utekereze bakavuga ngo uyu mugabo ngo azi kuririmba, ngo ni we wa mbere, ngo bamutumiye ngo muri stade, ngo azi kuririmba, ngo ni umuhanga, ariko uriya ni umugwaneza, uyu we ni umuririmbyi w'igitangaza, ariko uyu ni umugwaneza.
Nafikirie waseme huyu mume eti anajua kuimba ndiye wa kwanza, wamemwalika katika center na anajua kuimba, ni ajabu. Lakini huyo ni mpole, huyu ni mwimbaji wa ajabu, lakini huyu ni mpole.
Haleluya!
Haleluya.
Bibiliya iravuga ngo hahirwa abagwaneza kuko bazaragwa isi.
Biblia inasema heri walio na upole, kwa maana watairithi dunia.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Hano mu ntebe aha mu ntebe hari abantu batinya icyaha nkuru, si abaririmbyi, si abayumbe, ariko batinya icyaha.
Hapa katika viti, hapa katika viti kuna watu ambao wanaogopa dhambi kama kifo. Si waimbaji, si waombezi, lakini wanaogopa dhambi. Haleluya.
No mu rusengero ntibaza batega amaboko,
Na hata kanisani hawanyoshi mikono,
ariko hano hanze ntibaratongana, ntibaza barwana, nta jambo ryabo mu rusengero, ntibarakorogana n'umuntu, ariko bicaye hariya baratuje.
lakini hapa nje hawajawahi kuwa na mzozano, hawana vita, hamna neno lao katika kanisa, hawajakosana na mtu, lakini wamekaa hapo wametulia.
Data wo mu ijuru aza avuga ngo mwabonye umugaragu wanjye, mwabonye umugaragu wanjye.
Baba wa mbingu anasema, mmeona mtumishi wangu, mmeona mtumishi wangu.
Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Bwana asifiwe.
Haleluya.
Tuzi, Bwana asifiwe.
Haleluya.
Tuzi kuririmba.
Tunajua kuimba,
Aha. Tuzi kubwiriza wa.
tunajua kuhubiri,
Ariko nta mbuto n'imwe haba n'igitumbwe, ntayo.
lakini hakuna tunda hata moja, hata ile haijaiva vizuri hatuna.
Nta mbuto tugira, nta mbuto tugira bavana.
Hatuna. Hatuna matunda ndugu zangu.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Mahubiri na nyimbo havitatosha,
Indirimbo ndetse no kubwiriza ntibihagije,
bali mwenendo ulio safi.
ariko urugendo rwejejwe.
Kaswe ntere haleluya kubera ko nari mvuze ukuri kuvuye ku Mana.
Wacha ni shauti haleluya.
Nimuzamure ibiganza duheze icyubahiro.
Nyosha mikono tumpe Bwana.
Haleluya!
Haleluya.
Bwana asifiwe sana. Mahubiri na nyimbo havitatosha,
Indirimbo no kubwiriza ntago bihagije, ariko urugendo rwejejwe.
bali mwenendo ulio safi. Mwenendo ulio safi.
Urugendo rwejejwe.
Mukristo ngo ageze ahantu yari arimo agenda, ngo yakoraga ibyaha ariko umutima uzumurega, uzumurega, umutima ngo ukamurega, ukamurega, ukamurega.
Mkristo alipofika pahali alikuwa anaenda, lakini alienda dhambi ikimshtaki, moyo unamshtaki, unamshtaki.
Ngo ageze ahantu ngo asanga abagore ngo baganira ku cyaha cyo kwica isabato,
Alipofika pahali akapata wake wanazungumza juu ya dhambi ya kuiharibu Sabato, lakini akajiambia, akajisikiza, akakubali, akapokea moyoni ya kuwa wake hawa pahali wanaishi hawa wake ni Wakristo wameokoka.
ariko ngo yibwira, ngo yiyumvisa, ngo yemera, yakira mu mutima kw'aba bagore aho baba, aba bagore barakijijwe. Ngo yemera ko aba bagore bakijijwe.
Akakubali wameokoka.
Ngo nyuma yabwo ngo yumva ko ijwi rimubwira ngo hita mu bugingo cyangwa urupfu.
Baada yake akasikia sauti, chagua kifo ama mauti.
Ngo mbonye abagore bakijijwe, ngo bari bahagaze gusa nta kindi, si mu materaniro, ngo bari imbere
Umeona wake waliokoka na si kwa ibada, Walikuwa mbele za kanisa.
Niba ari ifunguro zari zabuze, ngo abona gusa abagore barahagaze, ngo bahabiganirira, ngo yumve inkota y'umwuka mu mutima, ngo haleluya, ngo arabwirwa ngo yewe mukristo we, ngo ubugingo n'urupfu imbere yawe, hitamo kimwe.
Sijui kama ni kifunguo kilikuwa kimekosekana. Anaona wake waliosimama walikuwa wakizungumza, akasikia kama vile silaha imemdunga. Haleluya. Akaambiwa, Mkristo, uzima na kifo mbele zako, chagua.
Tubonye abagore bakijijwe, tubonye abantu bakijijwe.
Si umeona wake waliookoka, watu waliookoka.
Mwenendo safi utawavuta wengi,
Urugendo rwejejwe ruzazana abantu.
mwenendo safi utawavuta wengi.
Imibereho yejejwe izahamagara abantu.
Muzi gituma ikiyumbe kirimo gucikagurikamo uduce duce?
Unajua kwa nini waombezi wanakatikatika?
Muzi gituma?
Unajua kwa nini?
Nuko iriya mu mutima nta gakiza k'Imana kaba, ntako.
Ni kwa sababu huko mioni hakuna wokovu wa Mungu, ukweli wa Mungu.
Ni ukuri kw'Imana Data wa twese. Bari bahujwe na diskete, kandi bya diskete ntibizotwara umwaka bitaramanjuka.
Walikuwa wanaungana kwa sababu ya kisimba, na hii haiwezi beba mwaka bila kubomoka.
Ariko abo Yesu yahuje ku musaraba, abo se yamuhaye yarabapfunyika.
Lakini wale Yesu aliwaunganisha msalaba, wale baba yake
Haleluya! Abo yamenye kera, abo yatsindishirije, abo yagize umwe,
wale aliyowajua zamani, wale aliyowashindia, wale aliyofanya mmoja,
ngo yicaje 12 abagira gute? Abagira gute?
ameketisha 12 akawafanya nini?
Ati mwicara aha ngaha.
Kaeni hapa.
Ngo ararama mbere yuko asambagurika ku musaraba, ngo aravuga ngo Data, ngo ndasabira abawampaye
Akaangalia juu, akatazama mbingu, mbele aweze kubomoka kwa msalaba. Akasema, Baba, nawaombea hao ulionipa wawe mmoja kama vile mimi na wewe tu wamoja.
ngo babe umwe, kuko nje nawe ngo turi umwe, tuzotwangana mu izina rya Yesu, tugapingana mu izina rya Yesu, tugasuzugurana mu izina rya Yesu.
Tunachukiana katika jina la Yesu, tunapingana katika jina la Yesu, tunadharauliana katika jina la Yesu.
Ariko Yesu aravuga ngo Data, ngo ndabasabira ngo babe umwe, kuko nanje nawe Data ngo turi umwe, ngo bari mu isi, ndasaba ngo wibarindiremo kugira ngo ab'isi, haleluya, ngo bamenye ko ari wowe wagize gute, wantumye.
Lakini Yesu akasema, Baba, nawaombea wawe mmoja, kwa maana mimi nawe Baba tu wamoja. Wapo duniani, nawaomba uwalinde ili wa ulimwengu wajue ya kuwa ni wewe ulifanya nini, uliyenituma.
Ntiyavuze ngo nibabwiriza abantu bazomenye ko wantumye, cyangwa nibasengerwa.
Hakusema wakihubiri watu wajue ya kuwa umenituma, ama wakiombewa.
Yaravuze ngo niba bumwe, ngo ab'isi bazomenya ko wantumye.
Amesema wakiwa mmoja, wa ulimwengu watajua ya kuwa umenituma. Lakini
Erega Bwana asifiwe.
ni hivyo. Haleluya.
Kubana kwabo kwiza barahugurana, ngo be kugwa mu cyaha babona amahoro, umwuka ahamagara abo mw'isi bose, ngo bazabishore rimwe n'umwungera.
Mocha Baba.
None mbaze utu dutsiko twose tutumvana tutaramukanya, umwungeri watwo ninde?
Sasa niwaulize hizi vikundi kundi ambao salimiane,
Umwungeri watwo ninde?
mchungaji wake ni nani?
Umwungeri watwo ninde?
Mchungaji wake ni, wa hizo kundi ni nani?
Aya magurupe yose atumvana adakozanywa, umwungeri wayo ninde?
Hizi vikundi ambazo hazisalimiani ni nani mchungaji wake?
Ninde? Ninde we yahamagaye?
Nani aliyeita makundi hayo?
Si igitangaza ko gurupe yiyitirira Kristo,
Si ajabu ya kuwa kundi lijiite la Kristo, lakini Kristo alifahamu.
Kristo atayizi. Si igitangaza kubona itsinda.
Si ajabu kuwa kundi.
Haleluya! Ese turi kumwe ba?
Tuko pamoja.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Bwana asifiwe. Ya. Yesu aravuga ngo ni bumwe, ngo ni bwa bisi bazomenya ko Data ari we wantumye.
Yesu akasema, mkiwa mmoja ndipo ulimwengu watajua ya kuwa Baba ndiye aliyenituma.
Ico ngo kizemeza abisi ko Data ari we wantumye.
Hicho na kitaweza kuwakubalisha ulimwengu ya kuwa Baba ndiye alinituma.
Haleluya! Ubundi
Kwa hivyo
biroroshe cyane
ni nyepesi sana kuweza kuchukua mikuki, mishale na kuweza kupiga wale walioko kwa kazi kuliko wewe uende kazini kufanya.
gufata imyambi ukayiregera mu murimo, kurasa abari mu bikorwa, kuruta uko wewe woja mu bikorwa gukora. Kurwanya biroroha kuruta guhagarara ngo ukubitwe.
Kupigana ni rahisi kuliko kusimama upigwe.
Kugira ngo uhagarare ukubitwe n'imbaraga z'umwuka w'Imana, n'imbaraga z'umwuka w'Imana.
Ili usimame upigwe ni nguvu za Roho Mtakatifu, ni nguvu za Roho.
Bwana sifiwe.
Hallelujah.
Bwana sifiwe.
Amen.
Bakristo, ino ntibirahagera, bategura igiterane hano bakamategura ikindi cyo kurwanya aha ngo abantu batazoza, abantu bakagitegura hariya, hano hepfo bakanyuza andi matangazo ngo ikanisa ryose ngo tuzoja Kayole ejo bundi.
Wakristo, huku haijafika, wakiandaa mkutano hapa, wanaandaa ingine ya kupinga hii ili watu wasije. Watu wanaandaa hapo, hapa chini wanapitisha matangazo mengine, kanisa lote tutaenda Kayole juzi.
Ni ukuvuga ngo ntavuze neza, ariko mu mutima ni umunyentambara.
Ni kusema hajasema vizuri, lakini moyoni ni mtu wenye vita.
Haleluya!
Haleluya.
Bibiliya ikavuga ngo heri wenye moyo safi, maana watamwona Bwana, maana watamwona Bwana.
Biblia inasema hahigwa imitima iboneye, kubera ko bazabona Imana, kubera ko bazabona Imana.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Ya.
Lakini
Erega niyo tutosirimba gusa tukera imbuto zikwiriye abihanye, tuba twarangije imirimo y'Imana.
hata kama hatuwezi cheza, lakini tuzae matunda yanayowafaa watakatifu, tutakuwa tumemaliza kazi za Mungu.
Erega niyo tutohagarikira, twe tugira abantu bazabakomereka ngo ntibamuhaye ngo uhagarikire, tukagira abantu bazakomereka ngo ntibamuhaye ngo atere indirimbo, tukagira abantu bazakomereka ngo kamera ntiyamwerekeyeho.
Hata kama hatuwezi simamia, sisi ambao tuna watu ambao wanakwazikwa eti hajapewa kusimamia, watu ambao wanakwazikwa eti hajapewa aweze kupiga nyimbo, eti kamera haijamwangalia.
Ya erega Bwana sifiwe.
Haleluya.
Iyo umuntu yakijijwe, Bibiliya iravuga ngo barahiriwe, ngo kuko bafite mu mitima yabo ngo inzira zigana ku Mana.
Mtu akiwa ameokoka, Biblia inasema ni heri, kwa maana wana mioyo yao njia zielekayo kwa Mungu.
Haba nubwo yokwirirwa hanze, ari munsi y'ijuru rikinguye.
Hata ashinde nje, yupo chini ya mbingu iliyofunguliwa.
Haba nubwo yokwirirwa inyuma,
Hata akae nje,
icyazi nuko akundwa n'Uwiteka.
anajua ya kuwa Mungu anampenda.
Yesu akamuhereza ibikwiriye byose.
Bwana atampa anafaa yote.
Yesu ni umukiza wanjye.
Yesu ni Mwokozi wangu.
Bibiliya yavuze ngo nuja gutura ngo ukibuka ko ari icyo upfa n'undi,
Biblia imesema ukienda kutoa sadaka na kukumbuka ya kuwa kuna kosa na mtu mwingine, rudi kwanza.
ngo banze ugaruke. Niba hari ikintu kigora,
Kama kuna kitu ambacho kinasumbua,
imitima iturega turayigira twese,
mioyo ya kutushtaki sote tunayo,
ariko kwemerera amajwi yo mu mutima
lakini kukubali mioyo ya sauti ya moyo ili tuende kuomba msamaha.
ngo tujye gusaba imbabazi. Gusaba imbabazi no kugira gute?
Kuomba msamaha ni kufanya nini?
Ni ugutsindwa.
Ni kushindwa.
Kandi mu isi turabarengwe, turabibone, ntidushaka gutsindwa, ntidushaka gutsindwa.
Na duniani sisi ni watu ambao ni watu wana majivuno. Hatutaki kushindwa. Hatutaki kushindwa.
Banza ureke gutura,
Wacha kwanza kutoa sadaka, rudi ujitengeneze na ndugu.
ugaruke wikiranure na mwene so. Bwana sifiwe.
Haleluya.
Ubone kugaruka utanga ituro ryawe.
Na ili urudi utoe sadaka yako.
Ndagira ngo mbabwire bavandimwe, 1000 hari icyo upfa n'abandi bantu gipfuye ubusa.
Nataka niwaambie ndugu, 1,000 ukiwa na kosa na watu wengine kimepotea bure.
Idolari 100 hari umuntu mugira icyo mupfa.
$100 kukiwa na mtu ambaye mmekosea, Yesu akasema waacha kwanza kutoa sadaka.
Yesu aravuga ngo banza ureke gutura, banza ureke gukora.
Waacha kutoa sadaka kwanza.
Uzubona abantu bavuga birabura,
Unaona watu wakisema weusi.
mu minsi ishize ngo yari ari mu rubanza, baranyagishanye, barafungishanya, baramarana, ngo none ngo kuko urubanza rwarangiye kandi ntiyikiranuye n'undi kubera ko yavuye mu mugozi, mu mutima afite akagusha n'isata,
Kwa siku zilizopita alikuwa kwenye mahakama, wameweza kufunga, wakafungana, wakamalizana. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo kushtakana imeisha na hawajajitengeneza na mwingine, kwa sababu ametoka kwenye jela, moyo ana chuki kabisa,
afite ngonokera, afitemo na mine,
ana nyoka na vitu zingine.
ngo naje ngo na famiye yanje
Na mimi na familia yangu,
ngo banzi baratugose ariko ntacyo badutwaye, ngo kandi abo nagaburiye nibo bambanguriye umugeri, ngo barantobaguye, ngo dutanze idolari 100, twarangiza tugakubita amashi ngo ubwo tuzomusura, ngo tuba tugusengera n'ukuri.
wale maadui wametuzingira lakini hawajatudhuru, na wale ambao nimewalisha ndio wameweza kunipiga, wamenitoboa toboa. Tumetoa $100, alafu tunapiga makofi, eti tunakuombea kweli.
Ariko indyarya zizoje mu bwami bw'Imana.
Manafiki wataenda wapi mbele za Mungu?
Nuko abakristo batsinda se?
Wakristo ni hivyo wanashinda.
Nuko se Yesu ashaka ko dukizwa?
Ni hivyo Yesu anapenda tushinde.
Oya ye, ubwo si ubukristo, ubwo ni uburara bwo mu isi n'ububandi bwaha bw'abazima.
Hiyo si Ukristo. Hiyo ni mambo ya kupotea ulimwenguni ya
Haleluya! Nangiye kuvuga kandi ariko reka nkavuge nako.
Acha niseme,
Nuko umuntu nk'abantu bari mu nkambi muri Ethiopia akagenda akabesha ibinyoma umunsi wo kugenda ngo ndashimira Imana yabanye nanje.
mtu kama watu ambao wako katika Ethiopia, anaenda anadanganya uongo siku ya kwenda, namshukuru Mungu aliyekuwa pamoja nami.
Ariko niba ariko wa Mana we, ese ni wowe cyangwa uri ikinyoma wa Mana we?
Lakini Mungu, je, ni wewe ama wewe ni muongo?
Uri ikinyoma wa Mana we?
Wewe ni uongo.
Ngo none ngo Imana yakoze imirimo.
Mungu amefanya maajabu.
Imirimo y'Imana ntabwo ari ibibera hanze y'umuntu.
Kazi za Mungu si yaliyofanyika nje ya mtu.
Imirimo y'Imana ni ibikorwa byaha mu mutima.
Kazi za Mungu ni matendo ya hapo moyoni.
Umuntu akaririmba ngo ubugingo bwanje bwahindutse ukundi, ngo kuva Yesu ageze mu mutima wanje.
Mtu anaimba, maisha yangu yamebadilika namna nyingine tangu Yesu alipofika moyoni kwangu.
Haleluya! Ese turi kumwe ba?
Tuko pamoja?
Navuze ibyo muri Ethiopia.
Nimesema mambo ya Ethiopia.
Noruge Ni urugero nari ntanze, ni urugero nari ntanze.
Hiyo ni mfano ambao nilikuwa nimetoa. Ni mfano ambao nimetoa.
Ariko
Lakini
Imana irera, Imana irera.
Mungu ni mtakatifu. Mungu ni mtakatifu.
N'abayisenga bayisengera mu kuri.
Na wanaomuomba wamuombe kwa kweli.
Ngo abantu bazasenga ngo Mana, ngo tugiye kwiba, ngo turinde ntidufatwe, ngo nitugaruka n'ukuri, ngo tuzohigura.
Eti kuna watu ambao wanaomba eti Mungu, tunaenda kuiba, utulinde tusishikwe, tukirudi kweli tutaweza kulipa vile tume.
Akagenda agataha adafashwe. Yaza ngo shimiye Imana, ngo none ngo naje muri izi nyubako, ngo hari ikintu uzokora.
Anaenda anarudi, akirudi namshukuru Mungu. Sasa kwa huu ujenzi kuna kitu nitafanya.
Tugahaguruka tugakoma amashi, muzi icyo tuba dukoze, nuko tutazi icyo baza bita Imana.
Tunapiga makofi. Mnajua kile tumefanya? Hatujui kile wanaita Mungu.
Imana Bibiliya iravuga ngo niyo yo kwizerwa, haleluya, ngo ituye mu mucyo w'akategerwa, ituye mu mucyo w'akategerwa, ngo muyihimbarize ahera hayo.
Mungu, Biblia inasema ndiye wa kuaminiwa, anakaa kwenye nuru ya kutokaribiwa, nuru ya kutokaribiwa, na mumsifu na patakatifu pake.
Imana ntihimbarizwa Kasarani, ntihimbarizwa muri Kenya, ntihimbarizwa ino mu maparuwasi, ngo izihimbarizwa ahera hayo, igahimbazwa n'abera yacunguje.
Mungu hasifiwi Kasarani, hasifiwi katika Kenya, hasifiwi hapa katika parokia, anasifiwa patakatifu pake. Yachungusha mara iga.
Imana ni yera bavandi, Imana ni yera abakristo.
Mungu ni mtakatifu wa ndugu. Mungu ni mtakatifu wa Kristo.
Ngiye kuvuga kantu ariko kankavuge ntacyo kantwara, kubera ko ngiye kuvuga umuntu umwe
Mtu mmoja
yasengeye umuntu,
amemwombea mtu, baada ya kumwombea
ngo amare kumusengera aramuhanura ikintu kiraba
akamtabiria jambo na likafanyika mchana, usiku.
ku manywa, nijoro amucisha urubanza rw'abubatsi.
Akaweza
Ngo arangize kumucisha urwo rubanza,
baada ya kumfanyia hivyo
ese murumvise? Ngo arangize kumucisha urwo rubanza, yamaza ubwo abantu bazamureba gutya, yamavuga ngo Mana ngo tubabare, ngo nukuri Imana urabizi ko turi abanyantege nkeya, amena.
akasema, Mungu tusamehe kwa sababu sisi ni wadhaifu.
Ngo arangize ngo turi kera barahanuye atesho tuzonyura ahantu umuntu azama duhereza iki kintu, ngo bahagere mu gitondo bahita bakizana, baba barakibonye, ngo bamare barataha.
Akatabiri tutapita pahali. Walipofika asubuhi wakaleta, wakawa wameona hirizi, watu wanasema fulani
Abantu bakamavuga ngo runaka kama kuimba na shetani yanaimba, wala kuimba siyo njia ya uzima, nakwambia.
usijivu.
Haleluya!
Haleluya.
Undi yarambwiye, reka mwihangane sinzi ko bibaye, yarambwiye ngo barabavuga butumwa babiri, iwe na runaka na runaka.
Mwingine amesema walikuwa wahubiri wawili na fulani, pahali wamelala,
Noneho murya baraye, mugenzi we ngo aje koga muri dushe, asiga ikoti, mugenzi we ngo arikoremo, ugasanga ari mu tuntu tw'uburungushure 20 mu mufuko w'ikoti.
ndugu akaenda kuoga katika bafu. Alipogusa akapata kuna vitu, akapata kama 20 katika koti.
Utu tuntu iwacu afite n'utunyabaki.
Utu tu vitu anato mitini.
Mu kanya barasenga,
Wakaomba. Wakaomba.
Imana ineretse ibintu by'ibiheko bino, ahita atereramo bitatu, yamatangira kubitora ngo ni ibintu byari byabaye.
Mungu amenionyesha irizi hapa. Akapiga tatu. Akaanza kuchukua. Ni vitu ambazo zilikuwa zimefanyika.
Noneho abantu baravuga ngo imbaraga z'Imana, arambwira ngo nahise nyoberwa isi, yarambwiye ngo isi yashizeho, nyoberwa ibyo tubamo, nyoberwa ibyo tubamo, ibintu afite mu mufuka, ibintu afite mu mufuka.
Sasa watu wakasema nguvu za Mungu. Akaniambia nimekosa dunia. Dunia imeniishia. Nikakosa yale tuliomba. Nikakosa yale tuliomba. Vitu ambazo anazo mfukoni. Vitu anazo mfukoni.
Haleluya!
Haleluya!
Bibiliya iravuga ngo urufatiro rukomeye rw'Imana ngo ruracyahagaze, rwanditseho ikimenyetso ngo Uwiteka azabiwe, Imana izabaye.
Biblia inasema msingi wa Mungu ipo imara na imeandikwa ishara, Bwana anawajua walio wake. Mungu anawajua walio wake.
Ese turi kumwe?
Tuko pamoja.
Ese turi kumwe?
Tuko pamoja.
Imana izabaye,
Mungu anajua walio wake.
Imana izabaye,
Mungu anajua walio wake.
Imana izabaye.
Mungu anajua walio wake.
Imana izabaye.
Mungu anajua walio wake.
Ayayayaya. Kera sinzi ukuntu natinze, habaga umugabo w'umusaza wakundaga gusenga nimugoroba, yari afite none nk'imyaka nka 90 yitwaga Lazaro.
Zamani kulikuwa na mume mzee alikuwa anapenda kuomba. Alikuwa na miaka kama 90 na
Ukuri ndakabije, yagiraga inkoni, umugongo wari warabaye gutyo, nuko yagaze agenda
alikuwa na fimbo. Mgongo ulikuwa umeinama.
akaja mu mahombi agasenga, ari umukene, umukene, akava mu masengesho agataha, ejo agasubira mu masengesho.
Anaenda kwa maombi. Anaomba akiwa maskini, maskini. Anatoka kwa maombi anarudi. Kesho anarudi.
Noneho hari abandi barya bahanga bazi teoloji bakubitiranya, baburanye ibisambu n'ibishanga n'abandi b'induru.
Alafu wengine wale wataalamu ambao wanajua theology wanaweka ambao wameweza kuzozana kwa mashamba na mengine.
Naho Lazaro Si umudiyakoni ntazabwiriza, ntazanamutora ngo asenge, no ku meza ntazagende, niyinga akaza yanyuze amaso gutya mu bantu, ukuri kw'Imana abantu bose bakaza bareba hirya, n'abahagarikiye bamwe bagatinya kumureba.
Si deacon hata achagulii kuomba, hata kwa meza aende. Jumapili anakuja akipitisha macho kwa watu, watu wote walikuwa wanaangalia ngapi, na waliosimamia ya hata wakakopa kumwangalia.
Yicaye hari umusaza, basohoka agafata inkoni, ejo kuwa mbere akazinduka mu mahombo, araruha arasinzira, aje ibwami ku Mana.
Alikuwa mzee, anachukua ile fimbo yake anaenda kwa maombi mpaka akasinzia, akaenda ufalme wa Mungu.
None ukibaza aba n'uyu musaza ninde data yishimiye?
Unajiuliza, hawa na huyu mzee, nani ambaye Bwana anamfurahia?
Nguyu mwana wanje nkunda nkamwishimira.
Ndo huyu mwana wangu nampenda, namfurahia.
Mbabwira kandi kantu, bakristo murahanga mwabayumbe, ntimushobora kuba abakristo mwarabaye abasitari,
Niwaambie jambo lingine, Wakristo mko hapa, hamwezi kuwa Wakristo kama mmevuma.
ntibishoboka, ntibizokunda, ntibishoboka.
Haiwezekani, haiwezekani.
Nta mukristo uzi umusitari ubaho.
Hakuna Mkristo ambaye anakuwa mtu aliyevuma.
Kandi niba muri wo ugira akantu ko gutekereza ngo uwomenyekana kurahirira Imana, ukuri kw'Imana dusenga data wa twese, niba ukunda titre ugakunda ibiti ukumva wararenganye, nturengane kubera ko uza wiba wanditse mu gitabo cy'urupfu.
Kama ndani yako ambayo unaweza kujulikana, Mungu ambaye tunaomba, kama unapenda title na usiweze kudhihakiwa kwa sababu unaiba, lakini unasikia kwa umekosewa kwa sababu huna jukumu.
Kumva urarenganye kuko nta nshingano ufite bataguhaye ngo uhagarike. Ukuri kw'Imana wanditse mu gitabo cy'urupfu, ijuru ry'Imana ryo rikandagira.
Ukweli wa Mungu umeandika katika kitabu cha kifo, mbingu hutakanyaga.
Abakristo Yesu yarabanyuze.
Wakristo Yesu wameridhika.
Je numva mpagijwe n'uwo Yesu namenye.
Uone gisubizo cy'ibibazo byanje.
Umuntu azagora ikanisa akarigora, bara bakamusengera mu buryo bwo kumujera kugira ngo bamukire, kugira ngo bamukire na bene wabo, tumusengere basi, nta kundi twomugira.
Mtu anasumbua kanisa, anasumbua kanisa mpaka anaombewa kwa ili waweze kumbembeleza, ili tumuombee. Hatuna namna nyingine ya kufanya.
Ya. Ariko aba Yesu, aba Yesu, haleluya!
Lakini wa Yesu, watu wa Yesu
Kwitwa aba Yesu byonyine birahagije, barahagijwe kabisa, rwararangiye, hawana deni tena.
wanaoitwa wa Yesu, hiyo inatosha. Wameridhika kweli.
Yesu yarabirangije byose uko byakabaye.
Tadeni bafite. Yesu amemaliza kwa msalaba.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Ya.
Haleluya.
Ya. Huwe. Igihe bavuze ngo yegereje revera, mutima wambwiye ariko ngo waratubiye kabisa.
Saa zile amesema anamkaribisha Reverend. Moyo umeniambia, lakini
Wowe bakagusengera ku revera.
wewe uliyekubali ukaombea kwa Reverend,
Igituma nari ntaramenya amakuru.
kilichofanya nilikuwa sijajua habari.
Nicyagihe nyine cyagihe bama banzingazinga nk'umwana, bama bampagurutsa, abantu bambwiye mu gitondo ku manywa mba ndasengewe, ibi ni ibiki?
Ni wakati ule wakanifanya kama mtoto, wakanisimamisha. Watu walioniambia asubuhi, mchana nikaombewa.
Ngo ngerageze ngo kera bavuze kandi ngo twubahe, mba ndaje nyine nama mpagara iruhande rw'abasonesheje, nama nambara igikoti gishaje, ipantaro yacitse, ngo kera ngo abaye revera.
Hii nini? Tayari wamesema na tuheshimu. Nikavaa kote ambayo tayari amekuwa reverend.
Ariko ntimuzumbwira nti iki ni iki muri isi?
Hii ni nini dunia hii?
Niki cyonyura umutima wanjye?
Nini ambayo inaweza kuridhi moyo wangu?
Ni ukwandikwa mu gitabo cy'ubugingo byonyine, ibindi bisigaye ndahiye Imana yampamagaye.
Ni kuandika katika kitabu cha uzima. Mengine aliyobaki ukweli.
Turuzi uko ndaha nuko rimwe mwogorwa uku nukwirwa hanze n'abana, igihe cyo kuganira mukampamagara nkaza ntarenganye, nimba mbeshe amapepa mfatira kanseri itunguka, mvuze ukuri kuvuye ku mutima, ndatuje imbere y'Imana, nubwo no kwibiriya mwicukiro data nta mwana tokwimukira ubaho.
Si ni hivi niko hapa. Ni nyinyi ambao mnaweza kusumbuka. Naweza kushinda nje na watoto. Wakati wa kuzungumza mniite. Kama nadanganya, nasema ukweli. Natulia mbele za Mungu. Hata nikae huko nje, Bwana apewe sifa. Hakuna mtoto ambaye siwezi
Uyu niko bubatse aha. Niba mbeshe icyo kintu, Imana inzinge mu gitabo cy'ubugingo.
kama nadanganya, Mungu anifute katika kitabu cha uzima.
Ndaruta nde muri iyi si?
Mimi namzidi nani katika dunia hii?
Ninde, ninde?
Nani?
Yesu ahabwa icyubahiro.
Yesu apewe sifa.
Yesu azahabwa icyubahiro.
Yesu apewe sifa.
Yesu azahabwa icyubahiro.
Yesu apewe sifa.
Ya. Haleluya!
Haleluya.
Ubugingo
Uzima wa milele
bwakiriye Yesu, Yesu arinjira arahaza.
uliopokea Yesu, Yesu akaingia, Yesu akatosheleza.
Ejo bundi bamfashe ifoto tugeze ku kibuga,
Wamenipiga picha tukifika uwanjani, moyo ukasimama.
ngira umutima uhagaze cyane. Abacu ntibokora bayishira hanze, abantu bakagira ngo nageze ku kibuga cy'indege, bakagira ngo uko ni ho yanyuze.
Watu si wanaweza watu wanafikiria nimefika uwanjani kwa ndege, eti pale ndo amepita.
Niba hari ikintu cyangoye, numvishe ibivumvura aha na za saruhembe, numva za vunderi, numva sinzi uko mbaye.
Kama kuna kitu kimenisumbua, nimesikia kusumbuliwa, nikasikia vitu vimenisumbua, nikasikia sijui nimeendaje.
Hogira umuntu ugira ngo naje ndinde kwanza.
Mimi ambaye ataambiwa nimekuja, mimi ni nani? Ni nani?
Bakristo, umukristo araza, ngizo za kamera baje ngaya mawuko yo ya mana yanje, mana mana mana, uyu mwana w'uruhinja ninde
Wakristo. Mkristo anakuja. Kamera, kamera. Wamekuja ndo hizo mau. Mungu.
Wabyawe n'umukene
Kiraro kuko icumbi ryabuze.
rocika kw'icumbi ryabuze.
Nimuzamure ibiganza tweze.
Nyosha.
Haleluya!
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 Umuremyi
W'isi yose ni uhindutse mu
Isi yose yuhindutse muto, Uwiteka Nyirigira rutare rudashira.
Nyirigira rutare rudashira.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Haleluya!
Haleluya.
Twebwe twagize icyubahiro turaruha, turenga kuza mu materaniro louange kirimo ngo turazi igihe cyo kubwiriza kigeze.
Sisi ambayo tumekuwa na heshima mpaka eti hatutakuja wakati wa kuabudu, tutakuja baada tukija kukuhubiri.
Ariko Yesu we asanzwemo, ni Emmanuel, Imana iri kumwe n'abantu.
Lakini Yesu anaishi hapo, ni Emmanuel Imana.
Nta n'umukorari uraza Yesu aba ari mu rusengero, kandi twataha Yesu agasigara mu rusengero.
Hakuna mwanakwaya ambaye anakuja mbele za Yesu. Tukienda Yesu anabaki kanisani.
None twagize agaciro turuta Yesu umwana w'Imana.
Sasa tumekuwa na dhamani tukaacha Yesu.
Uyu ni ndubambwe n'abagome.
Gome hagati y'abambuzi.
Dore afite amahwa mu ruhanga. Ya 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 yo. Haleluya!
Haleluya!
Bakristo,
Wakristo,
ubuzima bw'abakristo ni ubuzima buraho.
maisha ya Wakristo ni maisha yako hapo.
Babwira ikindi kirangaje kandi gitangaje cyane, ishaka ari cyo turangirizaho.
Niwaambie kingine ambacho kimezoebisha ili tumalize.
Ntimuzi ibitso twigira gutya, mbarahirira Imana yampamagaye.
Si mnajua tunajifanya hivi. Mungu wa ukweli aliyeniita.
Iyo dupfuye tukajariya Langata, aba bose baza bigira ibintu, baza babazura, bakaziringa, bagakandagirwa, bagasambagurwa, bagahinduka amapepo, bagasagara.
Tukifa na kwenda Langata, hao wote ambao wanajifanya vitu wanawaweka hapo, wanakanyaga, wanabomolewa na wanabadilika kuwa mapepo.
Ariko umwana w'umukobwa utinya icyaha nk'urupfu ari.
Lakini binti anayeogopa dhambi, mzee yule anayeogopa dhambi,
Ariko umusaza utazi utera azayika akazamuka,
anazikwa na anapanda, na kwa kaburi lake imeweza kulindwa na makerubi wanao silaha, imelindwa.
kandi kumva ye irinzwe n'abakerubi bafite inkota, irarinzwe. Haleluya!
Haleluya.
Ni kupfa n'abandi bantu bakristo, ni ikimupfa
Nini unakosa na watu wengine? Nini mnazozana na watu wengine?
ikiyumbe cyaha ngo ntikivuga icyahariye, icyahariya ntikiramutse icyahariye, kiriya cyahariya ngo ntikizakiramutse iki.
Waombezi wa hapa hawaongei na wa huku, wengine wa huko hawaongei. Hiki cha hapa eti akawasalimia hapa, halafu eti tunaimba.
Twarangiza ngo turaririmba. Ko muraririmba, ko murasenga iki?
Mnaimba nini? Mnaomba nini?
None tubaze amakuru, kubaze muvandimwe Patrick, twarabanye neza cyane.
Sasa tuulize Patrick, tumeishi naye vizuri sana.
None uzutekereza, Bwana asifiwe, Andrea yoreka kuramutsa Yakobo?
Sasa unafikiria, haleluya, Andrea anaweza kukosa kumsalimia Yakobo?
Haleluya!
Haleluya.
Yohana yoreka guhobera Filipo, yoreka guhobera Filipo?
Yohana atakosaje kumkumbatia Filipo?
Niko muzamutekereza.
Mnafikiria hivyo?
None
Sasa haya yametoka wapi?
byavuye he?
Haya yametoka wapi?
Byavuye bava
Haya yametoka wapi?
abandi ngo n'abanyamwuka bo cyane, ngo ntazaramutsa abazayifu.
Tuna wengine eti ni wa kiroho, hawezi kusalimia wadhaifu.
Bavandi, muramutse abantu ko turaje ibwami ku Mana,
Wandugu, salimia watu, tunaenda ufalme.
nimuramutse abantu ko turaje Siyoni ku Mana.
Salimia watu, tunaenda Sayoni kwa Mungu.
Hano simbasi niko kuri, ariko tugira abandi ngo jewe ngo je sinomuramutse.
Hapa sijui, lakini tuna wengine. Mimi siwezi msalimia.
Mana yo mu ijuru, ukuri kw'Imana data wa twese, bamwe muri abo ni abasambanyi.
Ukweli wa Mungu. Mmoja wao ni wa sherati.
Ni ukuri kw'Imana ngo ntiyoramutse umurozi gusa, ariko ni umusambanyi.
Ukweli. Eti wewe hawezi kusalimia mchawi, na yeye ni msherati.
Ariko narangiza yeye, ariko Satani yaradusambaguye ba, ariko yaradusuzuguye ba.
Alafu lakini shetani amekubomoa kweli.
Satani sinzi ibintu yatubwiye.
Shetani sijui ametufanyaje. Haleluya.
Abo mvuze bo nabo nzi mu mazina, abo mvuze, abo ntanze urugero mu mazina nzi naka wa naka, nabo nzi.
Hao niliyosema ni wale najua kwa majina. Hao nimetoa mifano, najua fulani wa fulani, kuna wale nawajua.
Yesu Kristo
Yesu Kristo
yagazaramutsa bose,
alikuwa anawasalimu wote,
akaramutsa na Mariya,
anasalimia hata Maria.
Mariya maraya,
Maria alikuwa Maria. Haleluya.
agataha kwa Zakayo.
Anaenda kwa Zakayo.
Muraho Zakayo na madame n'abana, muraho neza Zakayo, Zakayo.
Habari zako Zakayo na madamu pamoja na mko vizuri.
Uyu munsi agakiza katashe mu wawe, nawe uri umwana wa Ibrahimu Zakayo.
Siku ya leo wokovu imekuja kwako, na wewe ni mtoto wa Ibrahim Zakayo.
Haleluya!
Haleluya.
Matayo, ntukiri umukoresha w'ikoro, ngwino nkurikire.
Mathayo, wewe si mtoza ushuru, kuja unifuate.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Arahama garanshote yo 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 Umwungeri mwiza arahamagara, ngwino vuba. Twongere tuzamure ibiganza duheze icyubahiro.
Tuinue utukufu kwa Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sinigeze kuba ubuhamya bwanje ndi Burundi ukuntu byangendekeye.
Nimewahi kuwapa ushuhuda nikiwa Burundi vile imenifanyikia.
Maze iminsi nsenga, ariko nyine kubera ko nkennye na
Nilikuwa kwa siku nyingi nikiomba, lakini nilikuwa maskini.
nkabona twasohoka simbona abantu bandamutsa.
Tukitoka sioni watu wanakunisalimia.
Tumurambwira nti iki kiyumbe cyawe ariko urabona kameme.
Moyo ukaniambia, je, huu uombezi wako kweli unaona?
Nari mfite isaha yapfuye bene iyi nini, ariko nambaye kugira ngo abantu babone nyine ko bimeze neza.
Nilikuwa na saa ambayo imeharibika, lakini nilikuwa nimefaa ili watu waone ya kuwa ni sawa.
Bashiramo igisirimba.
Wakaweka kisirimba.
Nama nkataha hano hegere abagabo abandi bamwe b'ibifaransa barangirije ikisangani barya b'abahanga.
Nikakata hapo. Wale ambao waume ambao wameweza kumaliza Kisangani, wale ambao wanajua Kifaransa.
Nama nambura ya saha, nama nikubita imbere yabo, imikuki irabarenga, ibuye rigwiriya, ibintu bijiriya, ariko nabipanze ngo dusohoke, bakaza bambwira ngo ese wowe iyo wanezerewe ngo uzo wamutakaza n'ubwenge ngo nduruhumenye, se isaha yagenze gute?
Nikatoa ile saa nikaweka mbele zao. Alafu jiwe mambo yakaenda huko. Lakini nilikuwa nimepanga tulipotoka wananiambia, je, ukiwa umefurahi hata unapoteza fahamu, saa imeendaje?
Simbizi kabisa uko byagenze.
Sijui kweli vile.
Bamaye atahana bamaze nk'iyinga bazavuga bati uriya we yarigendeye, naho kumbe ni akantu napanze mu mutima.
Alafu wamemaliza wiki, yeye ameenda, kumbe ni kitu nilipanga.
Ya data aratuzi bavandimwe, data aratuzi, data aratuzi, azi ibyo twateguye, azi ibyo twikora.
Bwana anatujua, anatujua, anatujua Bwana. Anajua yale tumeandaa, anajua yale tunayofanya.
Haleluya! Nigeze nja ahandi hantu kuririmba, mwihangane, ndi umuvugabutumwa, ndicara gutya uku nyine turindiriye ngo baririmbe, ikora rimwe iraririmba, amaze umuntu umwe araririmba, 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 umutima urambwira ati ariko Mana iri torero rihabwa umugisha n'Imana, irifite runaka uririmba kuri bararirimba, bararirimba ngo batange amen, baraduhagurutsa turaganira ngo rangize gutya, nama mbona arashite wa muntu, umbabarire, naza ndirimba ngo wumve ko nzi kundirimba.
Nimewahi kwenda pahali kuimba, mhubiri. Nikakaa tukingojea waimbe. Kwaya moja ikaimba. Alafu mtu mmoja akaimba, akaimba, akaimba. Moyo ukaniambia, lakini hili kanisa lipewe sifa na Mungu ambalo lina fulani. Wakaimba, wakaimba, walipotoa amen wakatusimamisha tukaongea. Ilipomaliza nikaona mtu huyo amefika. Unisamee. Nilikuwa naimba ili usikie kuwa najua kuimba.
Ati none uraganiriye numva sinzi ibibaye, umbabarire sinigeze ndirimba, naza ngira ngo wumve urugero ngezeho, none ndatsinzwe, umbabarire nakira umwami Yesu.
Umeongea. Sasa nikasikia sijui kumeendaje. Si kuimba. Nilikuwa nataka usikie kiwango nilichokifikia. Sasa nimeshindwa. Unisamee nimpokee mfalme Yesu.
Kumbe Yesu azi impamvu zidutera kuririmba, kumbe Yesu azi impamvu zidutera gukora ibiterane, kumbe Yesu azi amabanga yo mu mutima, azi igituma dutega amaboko.
Kumbe Yesu anajua sababu zinazotufanya kuimba. Kumbe Yesu anajua sababu za kufanya mikutano. Kumbe Yesu anajua siri za moyo. Anajua kwa nini tunanyosha mikono.
Haleluya! Yesu, Yesu, Yesu arabizi bavandi.
Yesu anajua wandugu.
Nimuve hasi dusenge.
Simameni alafu tuombe.
Ni wowe uzutwigisha kwifuza impano imwe nsa iruta izindi, iyo mpano ihebuje n'urukundo rwa Yesu, kandi umuntu ayibuze ntacyo aba amaze. Urukundo ni rwiza ruja rugira neza, nta n'ikibirukeka ku muntu wese, rwihanganira byose, rwizigira n'abandi, rwemera gufashanya, ntirurakara. Umugore utazuvugisha nyirabukwe, agasirimba hano, agasiga ibiratiriya, akaza n'isereri hano, igitenga akazacyohereza iriya ikanyura hejuru y'abantu, yarangiza erega bwana gukizwa ni ikintu cyabaye aha mu mutima, ntabwo ari kya kibera aha kubera sente.
Mke mkaza ambaye aongee na mama mkwe, anaacha viatu huko, anakuja bila viatu, kitenge anapiga huko kinapita juu ya watu. Lakini wandugu, kuokoka ni kitu kilichofanyika moyoni, si hicho ambacho kinafanyika hapa.
Cyabaye aha cya sente ni icya sente, ikindi ni igikomoka ku musaraba wa Yesu.
Kilichofanyika hapa ni ya keyboard, kingine ni kilichotokana na msalaba wa Yesu.